Tujipatie dakika 2 tuanze.
Ati mtu anaitwa Diki.
Diki, Kindiki.
Big up mzee.
Ndiki ama Kindiki.
Diki as in Diki joined.
We Diki joined.
Hey. Waka mbaya.
Eh bana, we mzee, rada ni gani? Naona dakika tuko 59. Tuanze exactly at
11.
11, si ndio? Na ni kama tutaanza hapo kwa Kindiki, hapo kwa Wameru.
Wanga mbaya. Lakini si tano mnachezea watu mbaya. Rough.
Tuko fiti mzee, mazee, tuko best in the world wallahi bilahi. Aya, tuanze. Kawira Mwangaza.
Mi nasikia ni mtu ati yuko mtaani
Kawira Mwangaza.
asha ingia ingia.
Ah, usikisa huyo ni mtu hana kazi.
Jesus.
Mpaka leo nikimake video,
Yaani mimi ni mtu niko na kazi naye hana kazi.
mpaka usikii leo nikimake video nilikuwa nasema aje, Mwangaza ameona giza.
Jesus.
Kawira hana wera.
Ah, uangamba hiyo nayo ni moto. Okay, hiyo ya giza nilikuwa nikwambia.
Yaani
Chuja chuja chuja.
Kawira hana wera.
Uanga mbaya hiyo.
Wanga very bad.
Lakini sasa mbona inaitwa Kawira Mwangaza na saa zote mbili zimeenda the other way round?
Yaani wewe unasikia aje? Usikisa leo koti. Unajua wakati huu madam alienda akachujwa kazi
Jesus. Alikimbia kule hivyo.
kwa koti. Na nikuulize kulingana na wewe, koti huanga zinatufunga ama una feeling aje? Like appeal, sijui unaenda kwa appeal kesi, ana appeal hizo appeal.
Ni kama nasikia ngawa kiambia Riggy G haezi simama, but unajua Riggy G saizi akasimama ako na chance ya kuchaguliwa juu bado koti haijaamua kama alitolewa ama hakutolewa.
Sasa ndio nasema like koti wanatusaidianga kukuwa na wakora. Like hiyo loophole hutoka wapi? Because hiyo ni loophole.
Juu hata ukiangalia kama ile story ya Waititu, unajua ni mtu anafaa arudishe 15, ilikuwa 57 million ama aingie ingie ndani.
Aka appeal.
Na sasa usikiza huyo jamaa soon, kwani si jamaa atakuwa kirol na huku nje na wase wake.
Wacha nikuulize aje. Kulingana na wewe Jeff,
Na sasa as in Senate ilifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwani hata wa MCA basi ni wazimu wote, as in wana impeach mtu mara tatu. Which means kuna kitu ilikuwa ina happen hizo sasa.
Jeff, acha hata na wao. Umetaja Waititu. Kulingana na wewe saizi Waititu wako mbaroni.
Si ni town. Mimi hata nakuanga nimejam naye. Kwani juzi hakutokea na kale tu kashati Kenya aliingia nako day one.
Oh, ile ya day one. Sasa unajua lazima utumie hiyo.
Sasa ati wanatuambia amekuwa ndani.
So hizi change.
Amechange kwani ameletewa na nani? Si ako ndani.
Kuna japata blood pressure.
Maumbo wao. Juu sasa hawa sasa wanakuanga ametubebea juu.
Ati hapana.
Sisi wote vizuri penye unajua Waititu mahali yako saizi anakula nyama.
Sasa Waititu yuko ndani, si ndio?
Waititu si anakula nyama mahali yako.
Pesa yake inapigania atoke nje.
Ah, kwani maloya sasa wako kazi akina Daston Omari?
Hey, criminal lawyers.
As in Waititu hayuko ndani. Waititu anangoja tu ile siku watakuambia hiyo appeal yake kesi itasikizwa atokee. Si una get?
Oh yeah.
As in sasa ndio akuje sasa. Sasa hizi haizi tokea kwa public juu sasa sisi tunajua ako ndani.
Okay.
That's why anacheza PR na kale kashati kamo.
Ile ya red.
Hii ni town. Unakumbuka day fulani huko Embu sijui Rigathi Gachagua ametoka na viatu ati ziko na matope. Gachagua viatu ziko na matope. Banga wanaweza kaa pale mbele na akainua trouser hivi akakaa hivi muone viatu ni chafu.
Akisema ngati hizo viatu.
Ati nani ndio amemkuja ati sasa naye Karungo Thang'wa PR nimepea mkuu viatu.
Aya. Aya.
So point hiyo ya Kawira Mwangaza, hata yeye mwenyewe mahali amemedi alikuwa tu anajua hii ni shughuli ya.
Atachujwa.
Na sasa within that time frame yenye alikuwa like allowed bado kuwa mboka. Zile mamiradi amepiga za ukora.
Okay, mi issue yangu ni wewe acha na hata zile zenye amepiga. So unajua wale watu wenye wako Meru wanaangalia zile zenye anafaa kupiga, like zenye angepiga. So ujue saizi vile Kawira Mwangaza hayuko mboka, ujue that yeye na Gachagua ni same WhatsApp.
Ile kitu itaanza kuzunguka.
Ah, hiyo ina shida. Ujue that sasa yeye ako same WhatsApp na nani? Na Gachagua. Ile design ya kuchujwa mboka. So ujue Kawira Mwangaza 2027 anasimama akienda wapi?
Haizi simama mahali. Jesus.
Labda asimame akivixen. So jump wake ni musician.
Oh, Samido.
Ah, Mboiche, sema Mboche, sijui Samido, sijui Mboiche ama ni Mboche.
Samido Meru.
Sasa huko pande za Meru kuna wase wawili wa ngori. Kuna Mpuri, Amburi. Unajua Ngoi Bazenga?
Ule MP fulani.
No Peu. Hiyo ndio chama yake tangu No Peu. Sijui No Peu inamaanishanga aje. Alafu sasa kuna Kiraitu Murungi.
Jesus.
Sasa ile story iko hapa ni ati watu wawili
Si chama yake inakuwa ni mbaya sana.
Mbas.
Lakini ni mbaya.
So ujue watu wawili ndio wanavuruga Kawira Mwangaza.
Ndio ingie watokee.
Hebu nikuulize, according to you, Governor Meru 2027 ni nani?
Sio deputy governor wa sahi. Huyo mwenye alikuwa deputy governor mwenye ni governor sahi sasa.
Anaitwa aje?
Simjui jina.
Sasa anaitwa Todhi. Sio ama ni Todhoe. Usikisa huyo Todhi.
Juu hata mabazenga unasema kuna place nilisikia wakimwambia wewe between wewe kuwa governor na kutokuwa governor na kubaki deputy governor ni time.
Juu sisi tuko sure, ni senator wa Meru, kale kajamaa fulani kana kwa deputy speaker. Yeye ndio alikuwa anamwambia wewe ndio governor, lakini time kidogo ndio haijawapishwa. Na akamwambia ile siku koti itaamua kesi, the next soonest time possible yenye tunaweza kuappeal, like ku swear in, tutakuswear. Na sasa hiyo si ni shughuli ya Monday hiyo.
Sasa before Monday, huyu mwenye anaapishwa hiyo Monday, usikiza kuna time yenyewe alitiwa mbaroni.
Jesus. Kisa na maana
Si ufisadi. Kwani na alimsaidia Kawira Mwangaza?
mbaya.
Na alimlipia bill.
Kawira Mwangaza.
Juzi Murkomen akikuja Meru. Kwani huyu si jamaa mpaka alijirentia gari kama 10 hivi za kufuata msafara ya nani?
Oh. Oh. Ya Murkomen.
Ya Murkomen.
So already walikuwa washajua sasa yeye ndio akomboka sasa. Kawira alionekana hiyo mtaa hiyo siku.
Akidu nini? Na si maana jana Mike Makarina alikuwa amekasirika.
Jesus. Juu
Si juu Murkomen alikuja hiyo mtaa.
na hakuita governor
Si ni kama vile Kindiki alikuwa pande za Nyeri.
na hakuitanga ka nani?
Kahiga. So unajua vile ni very disrespectful.
Unakuja kwangu na unakuja kuzoza kwangu.
Na uniambii.
Bana.
So sasa Mike Makarina alikuwa na complain anasema that ile kitu kidogo enye Murkomen angefanya ni ile courtesy.
Ka ile courtesy tu.
We courtesy ni wewe, wewe ni mtu wa ushago.
Jesus.
Sisi watu wa Kilimani ni courtesy.
Okay, sawa. Hiyo achana, hiyo si important.
Ile kitu kidogo angefanya ni ashtue tu governor.
Kahiga mwambie, "Hey, woza niko mtaa."
Niko kwa hiyo event yako. So tuseme Kawira Mwangaza ako na future kwa politics. Like unajua mtu kama Salasya akichujwa, like yeye ni vibrant, like anaweza offer vitu mingi apart from
Yeah, ana ngori. Na bado hata anaweza ngoja hizo miaka 10, yeye ni kijana mdogo.
kijana mdogo. So nasema
So point yangu kwanza, unajua ukishachujwa place kama si kama tu IT tu. Venye walichujangwa na Sonko, si waliingia ingia tu hadi wale wanakuwa tu wameingia ingia. So unapata ukichujwa place kama governor, hapo ni ngori juu sasa wewe kidogo wewe na future.
So Kawira Mwangaza, okay, Kawira, okay.
Sasa yeye ana future like
Yeye as an individual amejitengenezea future.
ashakubali like hiyo decision ya court ama bado anapeleka the next level.
So of course lazima ni next level.
Au kujaribu kupigana. Lazima upigane. So unapata mi point yangu ni Amedi tu ya ingie ingie. Zile wa miradi ameweza kupiga akiwa na hiyo position.
Akafunge tu for life.
Amedi tu nazo sasa endelee tu na hizo shughuli. Unajua sasa already that na the fact that anajua na as like anajua mtu anajua mtu, that's enough for her.
Juu huyo madam saizi
So sijui mbona tena apigane sana.
basi unajua hiyo kujua
Unajua sasa ni bishop, anakuwa bishop ama reverend?
Reverend.
Kawira Mwangaza.
Kwani reverend?
Kwani yeye na Dorothy, Dorcas,
Hii lakini Dorcas. Mimi hata wanashangaa kwani yeye ni pastor wa church gani? Juu bwana yake ako Machakos, akiwa Nyeri, ako Kajiado, wako na yuko mahali kote.
I think sasa ni ile tu ni kama ile mbogi ni kama Bishop Ben venye kilikuanga. Yeye ni alikuanga sijui pasi huko Gatundu, but sasa yeye bado ako mashughuli za si una get as in, ni jina tu.
So Kawira Mwangaza, swali yangu, yes or no? Ako na future kwa politics?
Si ni town, yes. Si hata na find two way on how to maneuver around. Kwani Gachagua sasa hizi ni mtu ako na future politics? Na Gachagua tunajua tu mimi na wewe alishaingia ingia.
Haezi vai mahali popote.
Sasa wewe ndio unajua hivyo. Yeye anajua anavaa.
Basa unajua saa nimekuwa nikiona watu wa Meru wakinikomentia walikuwa wanasema that hawana ngori na Kawira Mwangaza. So hebu we like unaona je, like hasa wanasema Kawira Mwangaza ana noma.
Mi hata sinanga noma na yeye juu najua hiyo ni game na hiyo ni town. Kuna wase tu wako hapa either wali agree wapige mradi akawaruka ama kuna mradi yeye walikuwa wanataka wapige naye but sasa yeye hadai.
Au sasa sina kina Kiraitu Murungi.
Si nakwambia sasa wanajam na yeye juu tunakwambia tufanye hivyo ubaki kwa kiti yako na wewe hutaki.
Na kwani
Na mbona yeye hataki juu sasa anataka apige so.
nikuulize, Na kwani nikuulize, kwani akina Kiraitu Murungi na huyo Nope huu, kwani how powerful are they that wanaweza vuruga gavana mwenye akoridi ako kwa kiti na mpaka wanaweza influence, because now ujue hii ni malicious of course, ndio ati mpaka wanaweza influence decision kwa koti.
Siko na get. Hadi koti. Unajua sio decision ya koti, when it barks we know who sends it.
So who sends it?
Kwani we hata ukisikiza maseneta wakibonga, na nikisema maseneta nasema akina Aaron Cheruiyot hao wakuu, akina Samson Cherargei.
Hii kitu imetoka frame.
Sasa ukienda kukula huko nje unataka kurudi aje kwa frame? So point ni hadi hao akina Samson Cherargei venye ukisikia wakibonga, as in ni dem alikuwa ashaingia ingia na ni Kawira Mwangaza, as in walikuwa sure ashae time yake ni koti peke yake.
Ashaenda.
Si una get? Na sasa by the time wanabonga hivyo, so mimi nakwanga zile za hii, as in mkuu hadi alishaangalia hii kitu haizi saidia. Wacha tu aingie ingie.
Sasa ndio nauliza kama amri jeshi haiwezi saidia,
Tuweke mtu mwingine. Na si ati haizi saidia.
anaweza.
Kwani hizo mara mbili zenye alikuwa ameimpeachiwa kwani nani amesaidia? Nani akam through?
So that means that ndio Kawira Mwangaza aende mtaa, amri jeshi ana shughuli.
Si amri jeshi si ashaeka signature.
As in nyi fanyeni venye mnada.
Mfukuzeni, atifanyeni vile mnataka. Juu amri jeshi akiambia Kiraitu Murungi, we jaribu upuzi.
Jesus.
Si atamsikia.
Na si atamedi.
Na Kiraitu ataenda shughuli zingine.
Kwani hata poa mboka kwa gava?
Eh.
Si una get? So unapata ye nani Kawira kuingia mtaani. Ni shughuli hata mkuu akorada na as in asha approve aingi. Si kwani Gachagua si alisemanga as in by the time hiyo motion inafika hapa parliament
Aingie mtaani. Aya, speech ya Gachagua on Sunday.
wameanza kufukuza mama,
Watu wa mlima
wameanza kuguzwa.
wameanza kuguzwa. So he.
Walianza na mimi, wakakuja kwa Martha Koome, ni kama tukakuja wakali wakamedi na hiyo story.
Aha.
Sasa wameendea Kawira Mwanga. Jesus.
Kwani Gachagua kwani si mtu ametuambia tutokeleze kwa mabarabara? Wewe unatokelezea?
Sasa mimi niache vitu nafanya mimi. Hata ukiongelea kuhusu kutokelezea. Leo nilikuwa na story fulani hapo, hata tukimalizia na hiyo ya Kawira Mwangaza tuingize mkuu hapa. Nilikuwa nasikia Alifa akuje atembee.
Kidogo acha nione huyu amecomment vitu mingi. Huyu mama ameponea mara mingi. Big up Lizzy, nimekucheki.
Si ninakwambia hii ni mara ya tatu huyu dem anafukuzwa.
Ah, but anaponea like ye imekuwa tu ni kuponea ponea.
Bana. Sasa usikie think sasa venye ilifika tu mara ya tatu ikakuwa ni zile za hatuwezi msaidia bana, si una get?
Ah, mbona
Wacha tu aingie ingie amedi.
So huyo madam hakuna vile anaweza saidika saa hizi.
Sasa inaisha kwa ni ile unasikianga kuanga mbaya.
So hadi hawezi appeal place yoyote.
Zi.
So I think hii light itatusumbua tu mpaka leo, but tufanye tu bila.
Haina mambo, si hata jana tulipiga tu hiyo. Wamedi tu na sisi for the time being.
Light si important, si ndio?
Unajua inasotiwa.
But sasa bana, leo tumejaribu tumeinvest kwa light ingine hapa. Basa hii light itatuchoma kutoka side ya chini, so sijui nyinyi mnaiona aje. We, acha tuachane nayo. Hii ni radio bana, watu wasikize radio.
Wasikize maoni.
Mtaani FM.
Sasa unasikia vile nakwambia ukiongea kuhusu hata hiyo like amri jeshi na nini. Leo nilikuwa nasikia alifaa visit mtaa fulani. So unajua siku this week amekuwa na Kanairo tour. Amekuwa akipiga mashughuli za Kanairo.
Usikisa amri jeshi na NMC.
Lakini last week si alikuwa Coast.
Town.
Ile ingine si alikuwa Northern Kenya.
Hebu nikuulize
Hiyo ingine si alikuwa Western.
okay, unaweza predict anaenda wapi na hiyo pattern next?
Si mlima. Kwani si ni azunguke hivyo, azunguke hivyo akuje kama amekujanga.
Mlima gani? Amri jeshi ako na balls za kuingia mlima saa hizi.
Sasa usisikie Kenya nakwambia sasa.
Okay, yes or no wewe. Amri jeshi anaweza ingia Kirigiti aongelesha watu.
Yes, anaogopa kwa zile za.
He Gedho.
Kwani sasa hapo ndio nakuja sasa. Amri jeshi mimi nasikia alifa, sijui, I think alikuwa na hizi side za hii Kasarani constituency. I think hakuwa amemaliza, so ndio alikuwa anamalizia leo. Aingie wapi? Kiambu County. Kiambu County si ni Githurai sasa. Kwani Githurai alikuwa anakuja kufanya nini?
Kuzoza.
Si kulaunch soko. Soko gani?
Githurai market.
Yenye alilaunch last year. Sasa wacha last year. Hiyo ni mara tatu sasa alikuwa akuja afungue hiyo soko. Nikisikia.
Unajua hii wiki
Sija confirm hiyo story juu sijaona nini hizo ma media briefing za watu wa kwake.
unajua hii wiki hata tuwekelee light tutumie at least leo pia tusikue mbaya sana hata kama si tunakaa aje. Sio natucheki.
Leo iko fiti.
Tutumie hii.
So unasikia vile nakwambia alifaa kuja alaunch hiyo soko. Unajua sasa hiyo soko nasikianga ililaunchiwa, but hakuna watu washaingia huko kuuzia huko. Sasa by the way si hata wewe ni msee wa Githu.
Kwani hiyo soko hii wiki si nimekuwa Gedho na mpaka nikaipiga picha.
Kisa na maana.
Sifanyi kazi sasa mimi nashangaa hii soko ni ya nini wanajenga soko kama ifunguliwi?
Ilikuwa inajengwa ya nini? Juu saa na si ati hajafungua shaka mna kulaunch hapo, akapiga PR mzima hapo akifungua hiyo soko.
Sasa unajua pale, acha nikwambie kitu inaharibu hiyo soko ni politics.
Hebu niambie ngori inakuanga hiyo mtani gani?
So jua that kuna politics within kwa hiyo soko.
Jesus.
So swali yenye watu wanaulizana ni nani ataoccupy?
Hiyo soko. Nani atapoa ile stall ile? Hiyo ndio ngori.
Na lazima ujue kwa market kuna stalls zile zenye ni ziko na maganji of course.
Si, kuna zingine za rental lazima like.
Si zote ni za rentals.
Kwani si kuna msee amekuja akachukua kama 10 ni zake, sasa arentishe wengi. Sio kama una get hiyo mchezo. As in alisema mimi ni mtu wa kuuza nyanya. Akaregister stall kama 10 kama watu kumbe ni zake.
Vibanda 10 different.
Banga to let call. As in ukitaka kuoperate hapa ninakurentisha mimi.
So acha nikuulize Jeff, mahali kama Gedho, does it make any sense that tuko na a multi-million market?
Na bado wasee wananyeshewa.
Wacha waonyeshewe mahali wako. Na watu wamejaa stage.
By the way, usikie sana kwa nimejam nikitembea Githu juu saa hata place ya kukanyanga ni ngori.
Angalia kama Roysambu.
Ukienda kukanyanga ni kiatu ya mtu unaenda kukanyanga. Ukishakanyanga si ni uhanga ni mbaya.
Lazima ubuy ama ulipe. Si una get?
Kwanza nyanya ndio mbaya.
Eh, nyanya na sasa una shit.
Si ndio hiyo sasa?
Ama uko na 10 bob unafanya nyanya za mbao. Wewe pia ule kijana wa Super Metro.
Sie watakurusha wakuwe kama watu wa Super Metro maumbo.
So unapata point ni okay, by that ukiangalia si Githurai na Roysambu si inakuanga the same, like the same scene set, si ni same set, si ni same.
Set si set.
But Githurai nayo inakuwa na shughuli mingi walai.
Kama Gevo hapo market. Ajali ifanyike hapo, tuseme gari ianguke huko juu.
Kutoka juu si watu mbao si kidogo ni story.
Ai, watu mbao si ni hayati marehemu.
Na unachiki wana operate kwanza mimi hata nikipata gari kutoka Thika nione mtu anataka anajaribu kufanya indicator za kuingia gate.
Na ujue saa Gevo kuna soko. Like already soko iko.
As in kuna mahali wao sio wanafaa waingie waende wauzie. Lakini town walai.
Noma.
Sasa unasikia sijui Githurai sijui leo kumekuwa na shughuli mingi za. Unajua sasa siku hizi kunasemekana msafara wa rais ukipita Magondi nao ndio wamemfuata.
Hey, kwani mtu hajakufa?
Kwani si niko sure leo watu wamelala mteja hapo Githurai ni aje? Juu sasa alifaa atokee basaa kutokea I think ali okay, unaelewa hiyo part ya hiyo wasiwasi nini nini. So I think wakacancel hiyo shughuli ya kutokea hizo sides. Jana nilisikia kuna huyu mkuu, huyu governor wa hii mtaa, nasikia pia alikuwa amevisit hiyo mtaa, alikuwa anapea watu unga huko Githu.
Wamatangi.
Nilikuwa nimechekia hiyo story.
Ehe.
Na sasa aliita watu wakuja wape basari. Basari yake kwani ni nini? Si ni unga packet moja ya chapo.
He, hii serikali itatua na chapati, Jeff.
Aya, by the way lazima nimeget hiyo part.
Sina
Ah, kumbe governor pia alikuwa anataka kuzoza.
hii chapo inatumaliza, hii askati chapo inatumaliza na gava.
Oi, governor aliweza na machapo.
We watu wa serikali bana, tumeshiba. Please, msilete chapati zingine.
Enough is enough.
Okay. Enough is enough. Wachana Kawira Mwangaza kwanza akiendanga mtaani. Hakuna mtu wa mathematics. Sasa CBC wale watu wenye wanaenda classes zile, tuseme for example ukitoka junior classes uende senior classes za CBC.
Jesus.
Hesabu sio compulsory.
Ni wewe uchague kama unataka kuifanya. Kwani unafikiria mimi ningechagua nini? Wewe hebu guess mahali umekaa.
Ungechagua nini?
Si mimi sitaki kuifanya. Najua ni mtu wa hesabu lakini mimi nilikuwa zile za
Haya, kama unataka kufanya hesabu unapatiwa options. Uchague either English, Kiswahili, Banga, sign language. Sasa hebu nikuulize, ndio gava iamue watu waende kufanya sign language?
wow. Wanafikiria aje?
Like okay, hata sina tena na wenye wanafikiria. Kuna mtu alikuwa amekaa mahali akiandika minutes. Yani anaandika tu mathematics should be not compulsory, like should be optional.
And sign language should be a replacement.
Sasa huyu ndio unafikiria aje? Si hawa wazee mbona wanataka watu wafanye hesabu?
Ah, hata hizo combination make hapo hizo tatu as it makes sense ku replace mathematics. Wewe unajua math venye hiyo kolea msee like as much as hata kama hauradi hiyo shughuli hiyo kusaidia like in one way or another.
Unajua kama si ndio hiyo?
So wao kusema na mimi usikiza mimi nilikuwa nabambika venye alikuwa ameweka English, Kiswahili, mathematics na science moja kama hizo lazima ukuwe nazo. Usikiza ilikuwa best like badala ya kusema ati mtoe vitu kama madhafu. Unajua sawa mimi like
Hey, wacha nikuulize. Pipette, burette.
well ikikuja ni kwa chemistry mimi
Mole concept, back titration. What is alkenes? What are alkenes? Jeff size mtu akushikia risasi.
na nataka nitoke kwa set ni huo basi.
Akwambia okay, define chemistry.
Jesus, it's the study of chemicals. Si nimeanguka ama nimepata?
Ah, wewe umenoa, umenoa, umenoa.
What is chemistry?
Okay, sijui. Lakini wewe umenoa, lakini mimi sijui.
Lakini hujui. Ah, ni study ya chemicals ama hizo vitu kaa hizo.
Sasa okay, ni hesabu gani serikali inapiga? Okay, hata wafanyie hesabu juu wamesema tuachane na mahesabu.
Unajua mahesabu si compulsory.
Ni hesabu gani serikali inapiga? Uko na pen? Nataka utiki hizo topics tukizifanya hebu toa.
Jesus.
Pasua light yetu. Nataka utoe Kawira Mwangaza tuingie kwa mathematic. Like hii ni hesabu gani yenye watu wa serikali wanafanya wakisema hesabu ikuwe optional?
Optional.
Like na hao wenyewe na walifanya hesabu.
Na sasa ndio ujue ni huanga mbaya, kwani kuna mtu atafanya hesabu? Okay, kuna mwenye atafanya but a good number hawatafanya.
Hawatafanya.
Na sawa wasipofanya, si ushajua huku nje life itakuwa ni ngori like. Unajua hizi, unajua by that nilikam kurealize shule hata haikuangi ati you pass. Ni kufungua akili.
Upitie tu. Wewe bora umepitia shule.
Juu ukijikompea wewe mwenye umepitia shule ukapata D na msi hata hakuenda shule, unajua nyinyi bado ni watu mna operate na frequency different sana.
But wewe umekuwa shule.
As in umepitia hiyo system.
Unajua kitu kinafanyanga watu waende shule inakuanga civilization.
Ndio hiyo sasa. As in hata si story na kupita kupata mboka ama nini like.
So kama leo nilikuwa na argue aje that mtoi wangu either you kidney or you ndekni, hata huku unapata 00 mau, hata negative watoe marks za biology wakuletee.
Kwa maths.
Maths, you must do maths.
As in hiyo ni compulsory.
Utakosa kufanya maths ufanye nini?
English. Yeah, sign language basi.
Hata nifanyie mambo ya sign language.
Jesus.
Sasa imagine hii serikali yetu in the next 5 years inataka kama youth 2 million wa graduate wakiwa na sign language kama course.
Bila mathematics.
Acha hata bila mathematics. Hebu imagine kila mwaka ma graduate wakigraduate kuna 1 million graduates wa sign language. Sasa wanaenda wapi na sign language?
Juu already saa hata already akina Citizen wako already na mtu wa leo na wa weekend.
Hebu nipigia makelele na sign language.
Oh, kuchanganyisha kila kitu.
Eh, juu bana hii gava sijui iko aje.
As in, almost kila kitu haiwork.
Mpaka watu wa sign language ukiuliza wanasema aje?
Jesus.
Wataka kusoma Mau. Unacheki? Juu wewe mbona useme watu wasifanye Mau like
Ah, na sasa unajua banga CS Education kwani hajakaa kwa hiyo committee anasikiza.
PS Belio Kipsang. So unajua Belio Kipsang ile meno zake zinakwanga huku nje.
Okay, usianze kwa nani mweusi.
Nimeacha.
Shades zake specs.
Ah, hey, okay. Wewe kwani uko na CS mwingine, uko na PS mwingine huyo ananga shades?
Belio Kipsang as in specs.
Anakuwa na specs. Okay, wacha anako kapart. Ndio mtu kama Belio Kipsang, si alifanya Mau?
Na akae chini approve hiyo kitu.
Like mbona anataka
Kuelewa
like mbona wanaweza sema Mau?
isikuwe compulsory.
Like reasoning behind that ni gani? Unajua hawakupeana reason.
I mean, mi nikiulizwa reasoning yangu venye walikuwa nafikiria ati Mau ni ngumu, like tusiforce kila msee kufanya Mau.
Walikuwa nafikiria aje, Jeff? Mau ni ngumu chemistry.
As in wanasema sana like wao venye walikuwa wanaangalia, juu hata ukiangalia grades za Mau hazikuangi zinakuwa tu kama za chemistry, as in hazijapoteanwa sana.
Eh. Hapana, he. Zimepoteanwa. Chemistry ni serious.
Lakini mimi hata mimi chem.
Chemistry na biology.
Usikiza mi mwalimu alikuwa anafunza nikiwa nje.
Mitochondria, mitochondrion.
Ah, kwani hiyo siwezi, hiyo ni kitu ushaanguka wewe.
Cytoplasm, unakumbuka cytoplasm?
Hizo vi nazi know.
Kwani walani mbona mimi niliacha biology? Usikii nikiwa form 1 pale Kagumo. Nilijaribu kufanya story fulani ati sasa swali imeletwa ni mitochondrion.
Ukaandika only
Mitochondria. Next exam imekuja mitochondria naandika.
mitochondria.
Na mshenzi ananiwekea X.
Juza ukadhani hii pia sasa ndio ilifaa kuwa last time, sasa kumbe sasa hii ndio ilifaa uandike last time, ndio ilifaa uandike this time.
Eh, like sasa sielewi.
Bio nayo ilikuwa tricky, as in hadi letter moja tu hivyo.
Eh.
Kwani uko na hizo 4 marks?
Kwani dichotomous key na hiyo siku imepoteza funguo. Okay, achana kwa kapati. Like biology mimi naona biology kuna more reasons za kufanya biology. Ah. Ile tu ambayo unataka nayo.
But bio ilikuwa rahisi. Chem ndio ilikuwa ni ngori kulingana na mimi. Si una get? Mimi nikiangalia hiyo like high school subjects, mimi chem nayo hadi kama alikuwa anafunza nikiwa nje naingia akishamaliza.
Eh. Aya, acha nikuulize Jeff.
Juza hata afunze aje.
Topic ya mwisho ya biology book ya form 1 inakuanga ni mambo ya energy. Inaulizanga nini? Energy requirements. Hebu sema moja. Si requirements like hizo, okay, sijui swali but najua answers. Unasikia?
Sasa nitajuaje answers na sijui swali?
Sasa usikie kama 2 ni answer ya swali gani?
2.
Eh. 90 minus 88.
Ah, 2 minus 0 basi, 5 minus 3.
So hizo answers zilikuwa body mass index.
Oh, nimeanza kuziget.
Hizo answers zilikuwa like hiyo swali answers zilikuwa tu the same. Like surface area to volume ratio.
Oh, nishaziget.
Unakumbuka hiyo swali kama ya answers zilikuwa hivyo?
Ati watu wanono sijui hawakulangi sana.
Ah, umekaa please. Umeanza kunibody shame, si ndio? Umeanza kunibody shame. Na hapa kuna mtu atakula kofi hapa. Unajua nyinyi mmeniita.
Na nyinyi ndio mmeniita kwa hii live.
Na mimi hapa kuna mtu atakula kofi. Haya, tuingie kwa Kafuri.
Hebu nipeleke rada na Kafuri. Big up mzee.
Last time uliachwa ilikuwa lini? Now that kuachwa ni kitu lazima watu wapitie. Uliachwa mwisho lini?
Okay. Kuachwa unajua pia ni kuachwa na nani?
Ah, wewe kuachwa bora umeachwa. Na nani hiyo ni part yako.
Well, hiyo time tu.
Eh, uliachwa mwisho lini?
Siwezi kumbuka but ni hiyo time.
Kafuri leo ni mtu ameachwa.
Jesus, na hiyo pesa yote.
Kwani demu yake hajaenda online akapost akasema God gave me a short man with money, brains, tululu tululu, like brains and
Anaku. Lakini maganji na ufupi ako nazo.
hizo ako nazo. So for you, will you rather ukuwe mrefu
Mwenye ako na akili.
na una
Ah, mi wacha ni kwa Kafuri any day any time.
wacha nikuwe mjinga?
Mfupi lakini maganji
But unaona ile kitu nilikuwa nakuongelesha na kuambia aje, mse kama Kafuri akituletea dem yake online na yeye ni forex trader, like yeye
anatuletea tu tufanye nini na yeye? Si aende ya trade, atupostie trades zake.
anatupostia demo kazi gani?
Clout chasing. Kwani numbers mtamfollow saa ngapi?
Lakini sasa hata dem yake tukue tu serious, huyu demo ukaa poa.
Demu ya Kafuri.
Huyo Candy Girl au kapoa.
Well, mi siwezi kuwa na ngori na okay, sionangi ubaya wao.
Juu ni mama already, juu ako na mtoto, si ndio? Huyo dem akaangi poa. Huyo dem sijui meno zake zinakuwa zikienda wapi. Like huyo dem mimi nikimcheki, but nika light skin na mimi najua napenda mademu.
Si ndo zako hiyo part ya life, si ndo at least anapitanga kwa line.
But unajua hapa nje kuna mademu wengi.
Kuna wademu wengine madark, wengi madark skin, lakini wanakaa fit.
Ndio nakwambia Jeff, ujue aje that hapa nje kuna mademu wengi wenye wanakulia light skin but si warembo. Like ukiamua tu hiyo rangi light skin,
Yeye pia ameingia.
like wanabaki tu kama watu wa kawaida, like us si warembo, ni rangi tu ndio inawaokolea. So dark skin ama light skin,
Ah, si mimi ni dark skin ni day anytime. Si unajuanga Na ni mnono.
bora kuna mtoto huko game. Na ni mnono. Wewe bora uko game.
Bana.
Sasa Kafuri naye alikuwa anakuja anasema ati it was nice while it lasted.
Yeah.
Huyu si mtu anataka kulia.
We hit when we see it.
I know it when I see it. Si mtu anataka kulia, like it was nice while it lasted.
But so unajua unafaa uelewe akipostia unajua alikuwa wapi ndio ujue ni town.
Benzo.
Hazina trade center ako pale kwa nini unajua ana kina training hiyo mtaa. Sasa kilikuwa training ndio kikamedi kidogo kikapost kikarudi So in short, huu mzee ni msitu kwa shughuli zake na sasa siwezi shtuka sana.
Kikona kimeachwa. Trading.
Kesho ukiniambia wanataka tena uache kazi, wakuja tuambie wamerudiana. Si una get?
Hey.
Siwezi shtuka sana. As in ni kama amekuwa amemedi for a while before ase waongelele kwa mneti.
Wakirudia sio wamebant.
Na sasa nakwambia sasa washakufuta kazi.
Juu sasa kama demu yake akuje aseme ilikuwa clout, hiyo ni kusema aje?
Si by the mimi hata kuwa nimejam na hiyo story ya like wase wanapiga PR hiyo ni mboka tu well.
Well, okay, achana na Kafuri, haina noma. Tushamalizana na Mao. Tuingie kwa Natembeya.
Anatembea mzee mzima.
Natembeya na Amri Jeshi.
Ngori yao inakuwa gani?
Si waingie tu kwa ring wapigane mangumi.
Wamalizane tujue nani mkali.
Juu ama bazenga usikisa wanapigana Cold War.
Na sasa unajua the reason anatembea kiuzoza hiyo design ni juu amekuwa ndani, as in anaongea from a point of mimi nimekuwa nikicontrol hizi shughuli.
Ni juu.
Unajua kuwa inakuwa regional commissioner ama regional nini?
Hey. Regional Commissioner si wewe ni mtu hawa watu wote wenye wako huko Rift Valley wanakulamba haga.
Like ukisema umesema.
Ai, kwani acha tu si tunauliza na regional commander before tufikie CIC, chief in command.
Exactly.
Chief. Acha hiyo part CIC Amri Jeshi.
Inakuwa nini by
So ujue Natembeya na mimi sasa ile tunafanyanga sema kama sasa Natembeya.
Oh, commander in chief.
Sema Natembeya angekuwa Ogola
Si Sayuni so far.
Sayuni.
Unajua the reason saa hajaenda kubreach security yake bado ni ngori. Like sasa yeye kama governor. Ama unataka kuniambia amri jeshi bora ameamua asubuhi ni hivyo, it's done for the day.
Kwani Amri Jeshi Jeff akisema uende Sayuni? Kwani Natembeya nini?
Ah, basa haezi enda Sayuni juu sasa unajua ni wasa kwa game. As in unajua sasa juu hawa sasa unajua hii game hazinanga ma feelings.
Kwani hatujawahi?
As in wewe piga yako mimi nipiga ya.
Hakuna ma feelings kama mtu anaanza kugenyesha juu ya opinions.
Sidhani like hiyo conversation wako nayo hiyo ya back and forth, like mimi nasema hivi wewe unasema hivi.
Oh yes. No.
Hiyo haina enough reasons.
Hiyo ni ya kuwapea mileage.
Hiyo haina enough reasons za kufanya ugenye. Unajua kugenya ni penye unataka kunigeuzia mradi napiga, unataka kunigeuzia chini ya maji.
Kwani leo
As in unataka kupiga shughuli zako chini ya maji, unigeuzie chini ya maji. As in mimi nishtukanga tu ushanigeuzia. Basi kinatembea anageuzia Ruto.
Pale tumerecord how long? Hebu angalia kwa tumerecord how long pale.
Ah, bado tuko mbali half an hour.
Haya. Sawa. Sasa nikuulize, Natembeya Kibonga leo alikuwa anasema vile Oparanya aligeuziwa na baba.
Yeah.
Tunajua kumekuwa na hii vita big yenye Waluya na Wakamba, asi Wakamba na Wajaka.
Wajaka,
Like ile ya sisi watu wa ODM, sisi ni wa ODM. Sasa ati baba kikampeni aliambianga Oparanya ataambia finance minister. Finance minister saa hizi John Tez.
Hey, John Mbadi. Kuanga mbaya.
Unanipata?
Sasa Natembeya anazua hawaku, lakini sasa anafaa elewe hawakupewa juu sasa yeye si president. Ndio maana hawakupewa finance minister.
Hapana, issue yake ni wakati Rao alitishwa foot soldiers wenye wanaweza fanya kazi.
Bado alifaa mpe.
Na ujue hata akibonga hivyo Oparanya yuko mtaani.
Sio Oparanya ndio anafanya kazi ya Hustler Fund.
Ndio nasema sasa. Oparanya ako mboka. So, kama aje kwa finance minister na akomboka, kwani Hustler Fund si pesa ama Hustler Fund ni nini?
Ngori iko wapi? Ni pesa ya deni.
Natembeya ni clout chaser, si ndio?
Mi hiyo point hata siwezi argue naye from that point ati waligeuzia Oparanya juu. The reason alimgeuzia ni juu baba si president. Kama angekuwa anabonga from a point of baba ni president, hiyo ingekuwa ina make sense.
Baba sasa baba ni president wewe.
Well, ni president juu sasa yeye pia lazima asign.
Sasa yako na 60% ya serikali.
Jesus.
60.
Kwani haitishi more?
80.
More ama nitoke, mnanipea ama hamnipei? So unapata hiyo point ya si anatoka.
Na soje siku atanyimwa. Hey.
Na kwani anatoka tu kutoka ama kutoka kuzoza?
Akitoka anaweza enda wapi ukiangalia?
Si kwa streets.
Wapi? Street ni wapi?
Haya.
Okay. Anaenda wapi? Wakina Gachagua atapiga Ruto one man army.
Haizi piga one man. Si ni kwanza Amedi akiwa solo, then kidogo kidogo. Bana, kwani unafikiri atakuja ambie nimejoin akina Gachagua? Kwani hakuna mazishi? Guess nani wamekuja? Gachagua, baba, Karua. Oh, hiyo Mbogi, then baba.
Kwani hiyo mazishi ni wewe umekufa ndio wakuje? Mazishi gani hiyo?
As in kutakuwa tu na situation yenye itawaleta pamoja. Then uone baba kimejitokeza kwa hiyo mbo. Si una get your point? Like hata kuja tuambie nimejoin hawa. Kwani Karua na akina Gachagua walishikana aje?
Aya, swali yangu ni asikiza Jeff, swali yangu ni Martha Karua, Gachagua, Morara Kebaso na hizo kosokoso zote ya kina Eugene Wamalwa wanaweza kubali baba akue, lakini wanaweza kubali juu wanataka kwanza Ruto waende kwanza wajuange vile tutafanya kwanza watu tuanze kupigana sisi.
Si ilikuwa hizo my events. Si walisema agenda ni moja. Kwanza aende. Then sasa sisi tuanze shughuli.
Na hiyo ndio sitakuwa very messy. Hiyo ndio iko na watu wengi na mimi siamini nyingi, siri ni ya mtu mmoja.
Si hiyo ndo hata yeah, mimi hata sioni kama itafika 2027.
Haiwezi.
Juu hapo the only person anaweza shikana hapa ni 2027, tuseme Gachagua tuna Karua. Juu agenda moja.
Hi. I used to admire this lady even when I was campaigning from the
As much as you are from different sides.
I used to admire her. Lakini Gachagua
Na unakumbuka venye kalimtoanisha time ya ile deputy president nini interview.
ndio nakuuliza, Gachagua akisema alikuwa na admire Martha Karua na Martha Karua kazi yake ilikuwa ni moja. Guess, guess.
Kuchoma.
Raila ni mzalendo.
Baba na mama.
Like past Raila ni mzalendo.
Hakuna kitu kingine ya maana.
Hakuna kitu kingine like Martha Karua alikuwa anafanyanga kwa hizo campaign za baba. Kama vile baba amesema.
Okay, but nikisikiza Gachagua alikuwa anamaanisha si kuhusu time ya campaign, as in long way before, like hata before tufike hapa.
Yeah.
But Karua amekuwa kwa game, si ni flowers.
Karua ni shosh.
Si ni flowers.
Flowers, flowers, flowers.
Juu like yes ni msi akisha make stand ame make stand, as in hata mwambie nini asha make stand.
But unafaa pia ni mkora.
Ah, kwani hayuko town?
Okay, sawa tumeacha.
Kwani yeye si wakili wa Besigye? Ako huko Uganda try kuwa convince venye huyu jamaa ako innocent. Na yeye mwenyewe pia mahali amekaa.
Hey, lakini Besigye amefanywa mbaya wewe. Unajua Besigye ni mtu amewekwa kwa hunger strike.
Bado hajaigenya.
Kama mimi kitambi yangu nikianzia kwa hunger strike wiki 2. Si mimi si mmeniua kama nataka kuimaliza mseme like ni shida yenu ni gani na mimi?
Jesus, si wewe unashuka. Bana.
Uganda watu waipata democracy ukiangalia.
Kwani si after mzee ameingia ingia si ni mkuu anaingia tena? Si ni cycle the same. Unajua huyu jamaa tangu kuna msai tangu azaliwe.
Acha nichukue maji endelea.
Hajui president mwingine. Si una get?
Nakupata.
Anajua tu nani huyu mkuu Museveni. Lakini asinikujie mimi walai, mimi ni kijana mdogo.
Museveni hata hana shughuli na wewe. Wewe ni mtu mdogo sana kwa Museveni.
But nilicheki huko hadi ma TikTok wakibonga kidogo hivi ashapelekwa pale kwa justice.
Kwani vile tunabonga saa hizi? Kwani hakuna TikToker mwenye ametiwa mbaroni?
6 months.
6 months. Juu aliingia kwa video wakati sisi tukiita Amri Jeshi Kasongo anakaa kudance na sisi.
Akaongea mbaya. Jesus, huko ni ujaribu uingie ingie.
Like place kama Uganda watu waisaidika na watasaidika aje? How many people have to die? Because people have to die for liberation. It just get English. People have to die for any liberation to take place.
Na sasa people ni akina Besigye sasa lazima sasa wakapitia hiyo design na akina Bobi Wine. Sasa usikia watu wako na safari ndefu. As in ndefu.
Kama mnasema mtafanya maandamano, mnaambiwa jaribu.
Net. Kwani net huko mko nayo?
Mpaka saa mwezi ongea maandamano mtapanga.
Jesus.
Unajua saa maandamano zetu ni za online.
Na saa mimi hushangaa mbona Kenya by the way tunakuanga na leeway kama ni demokrasia yetu imegrow.
Sasa hii hata si issue. Mahali sasa penye issue yangu ni MPs wetu wa UDA wanaweza ku benchmark nini Uganda?
Kenya kwanza.
Juu unajua hawa watu wameenda mpaka Uganda waka benchmark.
Ni clout chasing. Si kutafuta tu venye hizo maganji zitatoka.
Ukiwacha na pati ya maganji, angalia sisi tuko na democracy.
Uganda wanaenda kufanya nini?
Hawa sasa wana democracy. Like is it watu wa Uganda ndio wanafaa kuwa wanakuja Kenya ama sisi tunaenda kwao? Like what the fuck are we going to benchmark in Uganda?
Wanga mbaya.
Kama watu wako Uganda saa hizi watu wanaanga kama America. Jay-Z. Kwani Khaligraph sio Jay-Z wa Uganda?
Jesus. Hata akitokea tu hiyo mtaa washainua mikono.
Kwani anaweza tokea?
Hawezi mlipa.
Huyo sasa watu wako pesa yote yenye wako nayo.
Jesus. Ya kujenga mabarabara. Na mimi naweza taka sana kufika Uganda nione venye life iko huko.
Kwani sio watu tunaenda Uganda?
Juu as in from a point of view hiyo inakanga tu ni kama si kuongea but like ni kama Kisii, ni kama tuko Kisii, as in country mzima ni kama Kisii, Bungoma, as in point as in ni huko ndani ndani.
Kampala, Kampala. Umeanza kuongea mbaya. Umeanza kuongea mbaya kuhusu Kisii.
Well, sijaenda Kisii hata.
Okay, but hiyo ndio point.
As in inakanga ni kama mtaa ingine tu iko huko kwa msitu.
Ni kama iko Ocha.
As in huko ndani.
Mpaka saizi mtu akikwambia alikuwa Uganda unaweza shtuka kweli.
Uganda, si hata inakanika mwenye umetoka Murang'a ama
Kwani sijui kama ni jana ama ni juzi, nilikuwa naona mtu akisema aje ati kama travel documents zako zinaonyesha umekuwa Uganda, wewe si mtu mserious.
Zinafaa zisome place ingine.
Uganda place mtu anaamka asubuhi anaendea maziwa anarudi Kenya.
Jesus.
Like Uganda sio place important, like ati tuseme ati tulikuwa tunaongelea ni juu hata au anatembea tulianza kwa anatembea.
Hiyo part ya like yeye na amri jeshi mbona wanarushiana maneno hapa na pale.
Kwani amri jeshi na unajua tunasumbua Natembeya imekuwa ni vetting ya IDs.
Unajua saa na saa mimi nikimsikiza, but then nilimsikiza na alikuwa na make sense venye wewe kama mtu mzima ama mtu ako na akili unaweza sikiza usikii.
Kwani Wasomali wajakasirika juu yake kusema ati
Si of course wanajam na yeye. But sasa point yake ilikuwa mimi sina ngori na Wasomali.
hakuna mtu akona noma na Wasomali. Wasomali ni wase wapoa.
Ndio nasema like venye sana Natembeya anasema mimi sina ngori na nyinyi kuvetiwa ama nini ama like kuondolewa.
Ngori yake ni
As in penye hiyo kitu inafanyika, shughuli hiyo inafanyika region fulani yenye as in tunajua ile side na hii side hatuwezi jua nani ni nani. Cause nyinyi ni family
Hata cultures, looks.
si ni moja, si ni jambo.
Kwani wenye wako Somalia hawana jezi?
Unasema nini? So Natembeya anasemanga, well, mimi nakuelewa James, wewe nakujua ni wewe. Lakini sasa kuna James mwingine ako ile side ingi simjui. Na sasa ndio ni confirm ni wewe si yeye.
Mwenye ni the same same. Tufanye vetting.
Si ni kuvet tu as in na alikuwa anasema by the way hiyo vetting ya kuwasumbua itolewe, mtengeneze tu kamati moja mzuri inafanya vetting yenye ni vetting ya ukweli, si ile kusumbua.
Okay. Enye iwasumbui?
Si una get? Na ukimsikiza na make sense juu si the moment Ruto alitoa hiyo stuff, si watu wengi sana wamekuja hii side nyingine like in the name of sisi ni sisi, sisi ni wao.
Somalis. Kwani hujapatana na Somalis kadhaa wenye wana comment wanasema ati Natembeya ni mtiaji? Kwanza especially wenye wame struggle before apate nini?
Oh, hizo mavi. Oh, mimi na waelewa mbona wamejam juu. Mimi hata by the way nilikuwa naenda ID, by the way nilichukua ID kiona hawa wasee wa hiyo side wakichukua ID.
But
Unapata amepelekwa huko, amepelekwa huko, amepelekwa huko. But sasa wewe ni uingie hapo, ingia hapo, ingia hapo, ingia pale, uchukue fingerprints, ujaze document.
Okay, but hao mbona hawezi elewa hiyo part ya security?
Juu sasa wanaona ni kama tunasema wao ni wezi, as in, ni materrorist. But sasa si hatusemi wao ni materrorist.
Wenzao, ndugu zao.
As in si hata like hiyo family moja ndani yao kuna hawa. Na sasa ndio tu separate hawa na hawa, wacha tufanye tu vetting. Lakini wao wanajam juu. Sasa mimi hata mbona hilo mbona amejam? Sasa ile vetting pia wao hufanyiwa uanga mbaya.
Okay, issue ni hata wakifanyiwa vetting
Na sasa usikie hata kuna mtu sasa hizi ako 22, 23, 24 years, kwani ako nayo ulimpea?
ana ID. ID kwa imetoa wapi? Kwani
Jesus. So as in sasa unafaa uelewe hiyo point, like mtu ako 24 years, 26 hajaipata ID, na si ati haja apply, na si once na si twice.
Amefanya hizo vitu zote.
Wamemsumbua hadi aka give up akasema acha ikae.
Wacha si suruali.
Ndio hiyo sasa. Basi unapata venye tu Natembeya anasema tengenezeni kamiti mzuri.
Akasema Okay, issue ni hiyo committee haitakuwa corrupt. Kama vile saa hizi like hata process iende aje, ni umetoka Ethiopia ama Somalia uko na pesa.
Na sasa hii kuna Msomali anapata ID haraka na mwingine hapati. Juu huyu ako na maganji, huyu hana.
Juu ya pesa na connection.
Ndio hiyo sasa.
So ndio part inakuja like hata wakitengeneza committee, so vitu ziachwe vile ziko juu hakuna vitu mingi zita change ama kwende aje.
I mean nilikuwa na tu wakati tu venye walikuwa like well point ni venye Natembeya anasema.
Ah, but unajua sasa
Sasa wachaneni na hiyo komiti mzee, tengenezeni nyingine na ikuwe na masharti mzee. Wewe ukienda mahali kuchukua ID uitishwe hongo, usilipe. Lakini sasa utalipa, utakuwa ID na nani?
Utakosa kulipa aje?
Sasa pia sisi wa Kenya hapo ndio tuna feelingi. Juu sasa wewe James unajua vizuri sana wewe gari yako kila kitu iko sawa. Traffic police anakusimamisha unaambia chwani. Chwani unaambia nini na gari yako iko sawa? Ngori usipompea.
Si amekuharibia siku.
Kwani si wewe ni mtu analala ndani? Gari si imeshashikwa. Na haina makosa.
So hapa Kenya.
Makosa. But maybe ulikuwa umespeed, hujafunga safety belt.
Ulikuwa unaongea simu. So hapa Kenya systems zitawahi work.
A long way kama Uganda. Hiyo long way ya Uganda sasa. Before sasa wafike penye tuko. Sasa si before tufike penye tunafaa tukue. Another long way. Sasa hebu niambie Uganda kama wataifika penye sasa sisi tunafaa tufike.
Hey, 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 hey.
Sasa kama bado wako na safari ya kufika penye tuko saa hii.
Na hii safari ni mrefu.
Tena waanze kutoka sasa penye tuko kwenda penye tunaenda. Ii!
Na mpaka si hatujui tutafika huko lini.
Kwani wewe mahali umekaa saa hizi sioni mtu atagenya kama system bado haziwaka.
Kwani wewe saa hizi US iko na presence karibu choani, tuseme hata ni choani.
Na Kenya ndio tunapigwa ni ati the 6th.
The sixth. Ujue so ujue presidents wengine wa sita, hizo ni miaka 60, assuming kila mtu anapiga miaka.
Kumi kumi.
Na wewe kijana mdogo kwa mbao.
So 6 nitakuwa 8.
80.
So nitagenya nikiwa na presidents
So issue ni kwa our presidents wa sita according to you, hebu jaribu kuwapanga from wale wenye unaona kwa politics size.
wenye wanaweza ingia.
Anza wa kwanza. Unipigie simu yangu.
Joho kinaweza kuwa president.
Hey guys, it's been nice having you. Wacha upuuzi. Joho anakuwa president wa nani wewe?
Joho hawezi kuwa president.
Wa nani?
Na pesa sasa alisema 27 lakini
Ai, Joho. Unaona Joho akasema anataka kuwa president.
Mimi hata mtu naona anaweza kuwa president rais ile asubuhi na mapema.
Ni nani?
Natembeya. Like si saa hizi, but kwa hao sixth, Kwa hao watu sita wenye wanafaa wakuje.
Anaweza kuwa. Haya, twende, haya anatembea na make sense. Taja wa sita.
Usikisa mlima nimetafuta, nimezunguka. Mtu anaweza kuwa rais.
Ndindi Nyoro.
Labda tuseme Ndindi Nyoro.
Hao ni wawili. Mwingine watatu.
Lakini bado Ndindi Nyoro ako na safari by the time anakubalika kuwa rais.
Ndindi ana safari. Performing MP.
Uko kwa kina na hiyo mtaa ya Rift Valley. Audio tumeka Natembeya huko.
Natembea na so natembea na nani? Ndindi, endelea.
Western.
Aha. Kijana mdogo.
Salasya. Salasya hawezi kuwa rais.
He,
Salasya hawezi kuwa rais mzee.
We acha niulize watu wangu. Yo, wase, hebu niwaulize Matiang'i bila jasho. Yo, Alphonse Kase.
Well, hapa kwa Matiang'i nakuwa na reservations zangu mimi mwenyewe.
Reservations zako ni Rivayala.
Ni kama tunamforce.
Kumbavu zake, si ndio?
Azi ni kama tunambembeleza akuja kuwa rais.
Hata wa kibongi, si kinafaa kikiwe kinazoza.
Kwani akina wale akina hao maminista wa Uhunye. Si kuna wenye ubonga. Basa Matiang'i yeye tu amemade. Ni kama mnambembeleza akuwe rais.
Ati Ruto lies
Jesus.
and all the time.
Ruto rais.
So Ruto lies ama rais Ruto. Ati Ruto lies all the time.
Ruto rais And all the time.
Ruto is a liar, Chidwe.
Ruto rais Chidwe.
So swali mbona by the hebu huyu mse mwenye anasema Babu Owino, Babu Owino.
Matiang'i. Babu pia niko na reservations zangu.
DJ Evolve ama unasema aje?
Hata si kwani hiyo si shughuli anapiganga daily, so hiyo hata si factor.
Oh, okay. Oh, ni kama nimeanza kuwa mtu bloody fucking mimi naangalia vitu za ujinga.
Hiyo si factor. Sasa wewe sababu anaweza kosa asi walisikizana, sio si ni mangori zao, si hatuko huko. So the reason haiwezi kuwa,
Lakini DJ Evolve sikizi tembea, lakini mix zake zinatembea.
lakini Bazenga pia ni mtiaji. Mbona ukubali kufunikwa hiyo design? Si
Lakini usikiza mix zinatembea mpaka unadhani ziko Trans Nzoia.
Juu anatembea.
Okay, achana kwa kapata.
Jesus.
Reservations zako kwa Babu Owino ni gani?
Kuna very good number. Kuna good number itamvutia, but kuna another good number haizi mvutia juu yeye ni Babu Owino. Si una get like yeye upiga baba, si una get? So kuna a good number yenye itamvutia juu ya hiyo.
Hey, kwanza mi unajua mi kama kuna nakwanga nimechukia. Ni hawa wenye wanakwanga wamefollow Rao.
Ile design hata huwezi bonga shit.
Ati Baba is always right. What do you mean Baba is always right? Hiyo ni kuambia watu nini? What the fuck are you saying?
Bana. So unapata so far so good. Tumekuwa na Natembeya, tumekuwa na Ndindi.
Babu Owino.
Babu Owino pia na huyo Matiang'i. Lakini Matiang'i mnamforce kukuwa rais na yeye hataki.
Ah, tumforce tu tumweke.
Well, kwa hiyo
Watatu. So tutoe Babu Owino kwanza. Babu Owino si sita candidate. 2027 huyu haizi kuwa kwa debe ya president.
Asia kwa Kanairo gava.
Aya. 3 4.
Western nimezunguka Western. Nimetafuta mtu anaweza kuwa rais.
Unajua vile Waluya ni wengi.
Hao sasa wanakuanga na jokes.
Hawashikanangi wote kama kitu moja.
Ah, kuna na jokes. Sasa si unasikia anatembea anabonga hivi. Natembea ni Mluya.
Kwani si ni Waluya?
Anabonga hivi, Cleophas Malala anabonga hivi.
Kwani Wetangula anabonga aje?
Wetangula anabonga hivi, Musa
Mudavadi ukimuuliza mpaka alifunga chama kwa serikali.
kubavu zake.
Unajua Waluya?
Unajua Waluya wanafaa tu washikane tu wote vizuri.
Aya, acha tuulize ase hapa. Yo.
Bila saa tribal ama nini, but sasa unajua politics ya Kenya ni tribal.
Ah, ngoja acha niweke swali. Hebu niulize Waluya ni wangapi? Like votes za Waluya, registered voters wanaweza kuwa ngapi? Ndio ujue Waluya ni watu wenye wako na mchezo. Ujue Waluya wakishikana hivi, wa front candidate like waseme huyu ndio.
Si kama Mrima.
He, kwani aukumbuki, kwani aujuangi akina kuna time kulikuwa na nini politics kwa Ford Kenya. Ah, nimesahau jina huyu Bazenga. Walikuwa wanasumbuananga na Wetangula ataka kumibia chama. Ah, anaitwa aje?
Gani hiyo?
Ako huko hivyo pande za Kakamega, Bungoma. Ah, ya. Au Zoza. Ah, I really hope jina yake itanikujia.
Lusaka ama?
Ah, cha Lusaka. Lusaka si ni analamba matako ya Ruto. Ya kuna kitu anafanya. Nimebeba 5 million na kama nataka kurudisha.
Kwani nani hajase?
Ah, wacha.
Achana, si important.
Jeff, hii live tutafanya kesho kweli wewe ama nikujiwe na Subaru wewe hapa hivi.
Imenyamaza Jesus.
Unajua mimi niko na wakili, wewe una wakili.
Big up wakili.
Joshua Aika.
Hey.
Haya.
Tukuje kwa, achana hiyo story anatembea ita. Okay, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Ah, hiyo story ya Waluya eh.
Okay, hatujamaliza. Tumekuja kwa, okay, mwingine wanne. Kalonzo.
Na sasa usikii kuongea tu ile ukweli.
Eh.
Hawa si kama wako serious wanataka mkuu ingie ingie. Wakuwe serious na watafute mtu wako serious.
Nani sasa huyo? Kwa hiyo coalition yote ya kina Eugene. Okay.
Ah, wote wako mtu anaweza kuwa serious.
Okay, cheki kwa watu wa sita. Okay, tuweke tu Man Steve juu ya wakao. Tuweke tu Man Steve.
Mi hata nataka tuweke shosh.
Okay. Martha Karua. Eh, Iron Lady, Iron Lady.
Juu unajua sasa politics zetu ni ama wa shift Iron Lady akuje juu, Kalonzo akuje chini.
Tutoe Kalonzo. Hey, unaambia mama akuje juu. Na mama vile anajua kukuja juu. Sahii Karua umwambie akuje juu.
Na hiyo miaka yake.
Oh my Lord Jesus.
So point ni
Karua si anakujenga mpaka unasikia poa. Like juu
lakini ase udinyana before tuendelee, ase udinyana like ile
Okay, nimeacha, nimeacha. Kwani sasa amri jeshi anadu?
amrejesha kwa mkutano wewe mzee.
Okay, sawa.
The only time amrejesha anaweza kuwa anapata hiyo hiyo ni saa 8 juu by saa 10 anafaa kuwa kwa ofisi.
Kwani hata salimia Rachel masaa ingine? Eh. Kwani sahii Karua nikuulize anaweza kuwa agawi ama anagawa?
Ana si unajua kwanza mkuu wake I think aligenyanga. By the way
Wewe, kwani anapea marehemu si wenye wako? Wenye wako kwanza nawapia over my dead body. Nikuulize, anagawa magawi shosh?
Eh. Yeah.
Martha Koome kwani unaenda kumjenga na kuambia usiguze article subsection 16?
Jesus.
Eh, sexual laws.
That is injustice. Wanapiga mama.
Okay, wachani hiyo part.
So unapata
So far tuko na wanne. Matiang'i,
Ndindi.
Ndindi, Martha Karua.
Martha Karua anaweza kuwa rais. 2027 hata akikuwa serious like ile tu apige kazi safi the next 3 years. Siwezi shtuka sana akiingia. But sasa wako na safari ndefu sana kukaunta ya mkuu.
Haya, haya. Haya, acha nikuwe mjinga kidogo.
Usijaribu kutaja Morara Kebaso.
Exactly. Morara kuna chance yoyote?
Si ni clout chaser chance wapi?
Morara kuna chance ya kuwa rais?
Ye sasa ni atakuwa kama baba.
Eh.
Anainusa inaponyoka.
Aioni. Lakini baba ameinusa. Eh, baba ni kama mtu amekuwa akidinyana na CD.
Azina anainusa ndio hii.
Like anaiona mpaka anamwaga anasikia poa, lakini si like aoni manze, aoni matokeo.
Haoni mtoto. Ndio hiyo sasa like Morara atakuwa kama baba in the next.
Sasa
Baba akiondokea game, Morara ndiye ataingia.
hey, kwani leo Morara Kebaso na kwani pia light imeanza kudim? Na mimi nadhani siko kwa light. Okay, achana nayo.
Sana hiyo si important.
Aya, kwani leo Morara kwani hajakuwa akipiga nani? Rao mpaka anatuambia to imagine that scene ya like anasema Rao ni mlafi lakini si kupenda kwake haizi help it.
Oh, by the way nilichekia hiyo post yake.
Ni juu ati baba akiangalia kando hivi wabunge wanaiba pesa. Like wase wana make maganji. So Rao kama mtu mwenye ako nje ya game like okay.
Ana feel mbaya so lazima pia atafute venye ataleta.
Akina Didmus yeah, anabai helicopter.
Katiti Mask. Unakumbuka ile coalition alikuwa nayo Mukhisa Kituyi. Alikuwa anamuita Katiti Mask.
Kwani si I think hata ni Mukhisa Kituyi.
Kwani hazijalik
Sasa bas Mukhisa Kituyi ndio nilikuwa nakwambia walikuwa wanapigana na nani?
kana Wetangula.
He, na usikie yeye anaongea kama mambo za sehemu nyeti. Si yeye ashai to unite.
We. Kwani mbona alingeingia kwanza?
Linturi
Jesus.
shamelessness. Acha tuulize haya mabazenga watuambia aje ati ni mingi sijui the Patriot. Hebu mtu Kali Kings, Nelly. Uko aje maze? We the Patriot, we hakuna jaba tuko maze, tuko soba, acha mchezo. Sasa tukuje kwa Linturi. Hebu nikuulize, mbona tunaweza kuwa na CS?
Hana bibi.
Ah, hiyo bibi ni mambo yako.
Oh.
Mwenye amedinyana online. Na unajua sasa tuko Nairobi lakini mwenzangu hapa hivi ako poa, ni huyu ako na coconut.
Wanga mbaya.
Mbona tunaweza chagua, mbona tunaweza patia CS mwenye nudes zimeleak? Like shida ni gani sisi kama watu bloody fucking?
Ndio nilikwambia wewe piga shughuli yako, wachana naona wao pia wanapiga shughuli ya.
Sawa dinyane online alafu atutrendishe.
Ndio nakwambia.
Jua saizi wewe ni mtu mwana deki ya Linturi.
Jesus.
Mukhisa Kituyi umeona mafudhe kila kitu.
Jesus. Siko na mvi.
Like hapa kuna acha ni slide hii puzzle, endelea.
Sasa unapata mimi nakwambianga wewe panga kazi yako, panga shughuli yako. Hao nao wanapanga shughuli yao. Shughuli yao ni hiyo ya kucloud chase hiyo design, like lazima tu watu hiyo ndio shughuli yao kutudi.
Okay, sawa, okay, kutudinya sawa, wanatudinya si ama wanadinya mademu wao.
Aziza kutudia in terms of like Wanatuambia hamwezi tuambia shit. Si una get?
Nakupata.
Hiyo ndio shughuli yao. Sasa wewe ni upange shughuli yako, upe watu wapee watu maneno, hiyo ndio shughuli yako na hiyo ndio itakusaidia.
Maneno.
Otherwise ukishinda hapo ukijiuliza kama as in itasaidika, hauwezi.
But
Sasa wewe unataka kuadvise amri jeshi ataweka nani CS wewe?
So amri jeshi hawezi angalia news.
As in there is a lot to consider by the time anafika kuangalia news. As in hiyo ni the least.
Ah, huyu nani anatuita kwa live yake?
Hiyo ni the least.
Siache mchezo.
Si una get?
Nakupata.
So like hizo ni hata ni non factor. Hizo wewe whether uko na deki hauna, hiyo ni wewe.
Lakini between kuweka Linturi kwa agriculture na kumweka, okay, labda nimeweka agriculture juu ya kulimana. Okay, achana kwa part. Between kuweka Linturi kwa agriculture na kumweka kwa internal affairs, ni wapi ata perform?
Internal affairs walai. Juu by hata si agriculture zilimshinda na akaingia ingia.
Sasa kwani sasa Linturi si ako mtaani?
Jesus. Sasa ako mtaani hana bibi.
Lakini ako na pesa.
Jesus.
Kuna dinyani saa hizi. Now that hiyo ndio profession.
Juu sasa hana kazi.
Si mpaka kulikuwa na ule gavana wa nani? Wa ule wa Kirinyaga. Mpaka Waiguru alimtema mbio sana. Aukumbuki wewe kwani hujui story?
Yule deputy governor wake hapa.
Hey, hiyo time ni kama ulikuwa ushago. Unajua ushago saa zingine news zinapita chania.
Hey, wewe kwani kuna stima?
Wewe unasikia aje? Si kuna huyu gavana na sasa aje Waiguru alikuwa apita Ndambi. Kwani Peter Ndambi hatujaona deki?
Jesus.
Deki inakaa dania. Bana, unajua kuna kitu mbaya kama dania. Dania inakuwa inanga heshima. Siku ya kwanza iko sawa. Siku ya pili kamehohaka.
Unakajaribu kukamsha hivi kanalala hivi.
Mpaka uiweke kwa maji, bana usikii dania bado kamelala wazi.
Bado imelala.
Na sasa usikie Waiguru. Lakini wale watu wa Kirinyaga tutakasirika hapa mpaka kesho. Huyu mmesikia anaiba pesa.
Kwani hajaziweka kwa magunia na akaenda nazo kijani? Na kwani ni shilingi 2?
Okay. Lakini hiyo part ya kuziweka kwa magunia si ilifaa kusak. Sips water. Sasa bana Waiguru alitema deputy wake mbio sana. Na Waiguru unajua anakuwa na majunia wengine hapo hivyo wenye wanakuwa best in the world.
Kwani hata yeye ukimwangalia ni age tu yake ndio okay, usianze kusema mimi napenda mama, but age
Hey, kwani Waiguru mimi chapanisha?
yes, anakanga best. Na unajua sasa huyo ni mtu amefika ka 50 something huko.
Hiyo ni shauri yake penye yako atakuwa 70.
Ndio nakwambia sasa, but bado anakaa fiti at that age.
Aya, Waiguru akupigie tenje leo. Martha Karua akupigie tenje.
Hata Martha Koome apige. Thank you guys, it was nice having you.
Aya, Martha Karua akupigie tenje. Waiguru. Karenzo. Ati one call away. Unachukua nani? Karenzo na Martha Karua. Hapana, sorry, nimekosea kuweka Martha Karua hapo. Karenzo na Waiguru.
Si nitachukua Waiguru juu ya mambo mingi, mambo mbili.
Experience.
Maganji. Na sasa pia yeye si clout chaser, atataka ku protect. Unajua Karen Nyamu ni clout chaser.
Hey, Karenzo ni msanii, Karenzo ni msanii.
Yeye bado ukimtoka naye atakupost.
Hey, underperform, underperform.
Jesus.
Aende aseme standing orders hazifanyi kazi.
So kwa hiyo shughuli hata bila hata kuongea sana, nitachukua tu Waiguru. Juu wote wako above.
Aya, okay, acha ni insist, acha ni insist.
But sasa
Mimi natafutia Karenzo space.
unataka aingie hii side.
Karenzo Jenjeri.
Sijenjerie ni day time.
Jenjeri Betty Maina.
Jimo kwa ndani anaweza kudinya wanaume. Ambia hawa wanataka nikue sisi kwa sisi. Juu sasa Betty Maina surely.
Mazee Betty Maina.
Usikia mimi niko like unajua sasa bwana yake anakaa fiti kumshinda na bwana yake ni bwana yake azi.
Unataka kudinya Eric wa Mumbi, si ndio?
Sasa ndio nakwambia imagine mimi nasema Eric anakaa fiti kuliko bibi yake.
Ni ukweli na get. Like Eriko kinaweza like rada Eriko ni gani?
So hadi niko zile za unakaa fiti hata ukiingia kwa
Kwani Eriko akimedi na maboys wake kwani wamwambiangi? Okay, hata wanamwambia na anaona. Unajua macho iambiwi, like unaona.
mimi think tu hapo ilikuwa. Mimi hata nashangaa as in pamoja Eriko ni msi alikuwa nasikianga allegedly aligenyeshanga bwana yake.
Kwani wanaweza ku Hiyo yote ina shida.
Mbona aende kwa Betty Maina of all the people?
Like Betty Maina akaipoa. Kama Gachagua, unajua unaona vile Gachagua anakaa. Yes. So imagine Gachagua akikata Dorcas mate.
Na kwani hakushukanga na Kimani Ichung'wah? Ati wewe unaniambia wewe ni wa Alliance. Mimi sasa mimi wacha mimi wa Moshadha. Nilikuja nikaingia hiyo Alliance na nikakoroga mtoto wa wenyewe. Kwani sasa si bibi nyumbani? Sasa between wewe wa Alliance na mimi mwenye nilikuja nikakoroga na Alliance, nani mgeje?
Nani mzi? Na wewe unaona vile Dorcas kanakwanga kameingia chupa.
Na usikie okay well. Anakuwa kamemweka hapa.
But Dorcas ni mali. Like in terms of Gachagua, Dorcas ni mali. Ukiangalia Gachagua, mazee Gachagua anakaa mbaya.
Lakini kuna nywele fulani anaekanga anapenda kuweka ile
Dorcas ni mali.
kwa gani?
Kulingana na But hata before hata kwa Rigathi, like penye mimi nakwanga nimemedi niko zile za ina wala ilikuwa meant to be, as in ni perfect match.
Rigathi.
Juu
Alimkatia aje? Hello Dorcas.
Hiyo kwanza Riggy G alikuwa hadi na kiafro hiyo time
Riggy G alikuwa na afro.
akiwa campus.
Na meno zilikuwa wapi? Juu hizi meno sitaki kuwasema time zipata time ya siasa.
Zilikuwa tu hapo hapo tu, but hiyo time I think alikuwa anafunga mdomo sana moja saa.
Aya. Hello, hello Dorcas. I like you.
This is Geoffrey. We met at the
This is Geoffrey. We met.
si kwa canteen.
Hey. And I went to eat you kama zile mandazi.
Na mimi ndio nilikulipia hiyo 3 bob. Sasa hiyo time mandazi zilikuwa 3 bob, sijui 1 bob.
Guy, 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 guy. Hey. 5 bob, si wewe umeua mtu na pesa. Wewe unataka kumuua.
5 bob, 7 bob, mkate ya 7 bob.
Guy, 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 guy.
Mkate. Na sasa mkate si imeenda 10 times 70.
70.
Na walikuwa wananunua 7 bob.
So ujue kama kuna mtu mzee mwenye ako hapa hivi, kuna mzee mwenye labda alifika mahali, big up Milikoi na kucheki. Kuna mtu mwenye alifika mahali akaanza kugawa kwa sababu ya mkate ya 7 bob.
Ya 7 bob.
Ina make sense kweli?
Na kwani sasa sisi watu ushago? Kwani ukitembea ushago si lazima ubebe mkate wewe mzee?
Aya, hebu niambie budget yako ya ushago ujue sasa ni mtu wa ushago. Je, mimi city boy. Huku Nairobi bora tumewashikia magode.
Uko sawa.
Okay. Uko ushago, uko San Sigara. Uko ushago nikuulize, ndio uteke dem, unahitaji budget ya pesa ngapi?
Hata si budget. Unahitaji only kitu moja tu.
Aha.
Wewe ndio kusema zinwe ni mzee.
So unasema aje bila budget?
Like maluku nini as in sawa wewe ndio. Like wewe ni mgenje kwa hiyo mbugi yote hiyo mtaa. Like wewe ndio unakanga.
Na mbona nyi watu ushago by the way mnakuanga serious na nduthi? Like bila nduthi.
Na nduthi pia usiako na nduthi usikiza uataka.
Like we kwanza, we kuwa kwanza na nduthi ndio tuongee. Unaona kama ati hatuongei bila nduthi.
Banga. Mimi unajua ni mtu ajui kuendesha nduthi.
Ah, uongo.
Wala hiyo naweza soya. Mbona?
Kama ushago mtoto wa miaka 2.
Anajua kuendesha nduthi, mimi ni nani?
He, umekuwa ukiona, okay, tuacheni hiyo story. Umekuwa ukiona comment section za Mziza?
Sijacheki.
He, yo. Wazee, hebu niwaulize. Bana, kwa nini mmekuwa mkiongea mbaya kuhusu mtoi wa Mziza mazee? Usikie wase wanasema ati mtoi wa Mziza ni mzee. Lakini mtoi wa Mziza ati sijui ati sasa mpaka niliona comment section fulani ati sijui kuna kitu yenye walikuwa na advertise. Then sasa wanasema that hata huyu mtoi ni ya watoto. Huyu mtoi hahitaji, nyinyi ndio mnahitaji hii kitu like.
Jesus. Huyo mtu yeye ashapita hiyo age, ni mzee sana.
Okay, mbona wase wanaongea mbaya kuhusu mtoi wa Mziza? Ati anakaa Papa Shirandula, like ukiangalia kichwa ni massive.
Sasa juu wewe unaniambia mimi ni mzee. Sasa wewe ngori yako nao comment section ni gani? Sasa wewe kwanza ndio unafaa kuwa na ngori na wewe mwenyewe before uende kwa.
Ah, ah, mimi ile ngori niko nayo ni huyu ni mtoto ama game ni game haijui rules. Juu akina Mziza wanaweza make video kama ipate hata 2K comments.
Na sasa wewe ukidhani akina Mziza wana catch my feelings.
Ah, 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 ah.
Si hivyo ndio wanataka like hiyo engagement pale comment section. Na kwani kesho wapost hiyo mtoi tena?
Kwani hawajui vile anakaa?
Kesho okay, wakimpost kwa
Juu mimi hata mtoto wangu akiweza kaa hivyo mimi naweza mpost. Juu mazee akina Mziza bana, wase wanachomea akina Mziza bure mazee.
Zizi, hiyo ni game.
Mziza big up mzee bana, ni mboka mboka. Unajua mimi nakwambianga, eh?
Hiyo ni game. Na hata hafai kucatch my feelings ati amtoe kwa mneti.
Ndio mimi nakwambianga. Unaona mimi mtoto wangu ile sura atapata.
Hiyo ni shida yake.
He. Mimi bora nimejichagulia bibi.
Niliambia by the way ukitaka vizuri tafuta bibi light skin ndio akupe watu hiyo anakaa fit.
Amini sana nakwambia sasa, hiyo ilikuwa kitambo. Saa hizi mimi yule dem nitapenda. Okay, niko na conditions zangu. Lakini mtoto, sura ya mtoto.
Hiyo si yako. Beyond that.
Juu sasa mtoto atadeal na self esteem. Hebu angalia vile mtoto akina Mziza by the time anafikisha class 5. Huyo si mtu yako na self esteem. Anakuweka hedi.
Okay, umeanza kuongea mbaya pia wewe.
Nimeacha si like si mtu anakuweka hedi cheo tutakupeleka kwa zahanati.
Jesus.
Eh, juu sasa unaangalia mazee. Unajua self esteem. So kama wewe saa hizi mimi nakwambia wewe ni mzee. Sura yako ni ya mtu mzee.
Na sababu mimi sina ngori nayo.
Wazazi penye wako walifaa kufanya je ndio usikue mzee?
Si wadijana wakiwa wayangu.
Unajua kwani akina Mziza wamediana wakiwa how old?
Okay, like hawakuwa na control ya hiyo, as in hiyo ni life tu ilifanya tu happen hivyo.
Eh. So ni mtu apate self esteem, si ndio?
Na acha sako. Usikiza mimi hata ukaniambia mimi hata ukiniambia mimi sina ngori. Juu sasa mimi hiyo si hiyo mimi hata mimi sasa wachana na wazazi wangu, mimi mwenyewe hata siwezi control mimi mwenyewe penye niko.
Eh.
Unaget? Sasa nina medi tu venye iko hivyo. So mimi sioni ngori na hiyo story. Na sasa juu ni game, kesho hata wapost hiyo mtoi tena.
Kesho kwani wapost back to back?
Jesus.
After wame notice wako na interactions na huyo mtoi.
Si hiyo ndio kazi sasa.
Sasa ni videos za huyo mtoi. Gender, okay, nilikuwa nataka kusema gender reveal. Face reveal. Kwani wamefanya?
Na mnajuaje ni mzee? Ama from the head, from the head unajua hiyo kichwa si ya mtoto.
Hey, kwani Kichwa nani Eugene Wamalwa ukimwangalia kama ameangalia na huko, kwani usimluya?
We, lakini si anakuanga mbigi like hata mwili yake.
Si unacheki? Yeah, Eugene Wamalwa ako na kichwa kubwa. So
Hata like hata mwili hadi vidole ni like
ujue sisi watu tuko na vichwa kubwa kama mimi, Eugene Wamalwa, mtoto wa Mziza, ndio tuko best in the world. So ujue by the time mtoto wa kina Mziza anafikisha 18, akani katoi kama katakuwa na kichwa poa kanafaa kuwe na self esteem.
Jesus. Ile massive, ile big.
Juu bana mazi, imagine mtu yeye atroliwa akiwa na miaka 2. Hata less, hata miaka 2 ni mingi, like less than hata mwaka ama miezi.
So
Like wasi wameshamtroll.
wanga mbaya.
So si huyu ni mtu anafaa grow na thick skin.
Eh bana. Like kutoka akiwa mtoi.
Juu anafaa grow na thick skin zenye haogopi kitu yoyote, si ndio? Aya, achani hiyo part. Tuingie kwa ulikuwa niambia ati Ruto alikuwa anafaa kukua Githurai.
Eh, but sasa nikisikiza kuna mbugili fulani nilikuwa nabonga nayo inaniambia like security kakwa ni ngori.
Ngori aje, like ni mingi mpaka sasa hivi haiwezi kuja.
Already Gedho nasikia security ilikuwa ni kama wamemwagwa juu anakam. Basa juu saa ile mbugili iko pia mtu unajua saa Gedho pia kuna ni mtaa ingine genje. So like wakaona akikam itakuwa ni ngori. So unajua pia amekuwa na ngori za hizi unajua saa well as much as tunasemanga tusikue tribal, Gachagua anasemanga every politics ni local na ni tribal. Like hata tufanyaje bado tuna vote na tribal lines. So the reason pia hakuingia Gedho,
Kuna wengine anaitwa Money Hunter. Wewe mzee, big up, big up, eh?
the reason hakuingia Gedho nikisikiza ni juu ni mri. Na sasa alikuwa aingie
Okay, na nikuulize wewe.
aanze kupiga so already Kibera
Okay, niko na swali, niko na swali. Kuna siku niliona Mutahi Ngunyi akisema ati time yenye Wakikuyu walijifanya wakali kwa Moi, aliwatoka akaendea minority communities kama kina Somali and akakuwa able to rule Kenya for 24 years. Penye amri jeshi yako saa hizi ndio nakuuliza, ana ignore Wasapere ama anaogopa?
Sasa si kwani anapiga kazi gani wewe mzee? Si ile out. Sasa wewe anawaogopa juu ya kwani wewe mahali huko unaweza fikia amri jeshi like ndio ule pale unaweza mfikia ndio ule rais.
So sasa ndio nasema amri jeshi ndio amake aingie pale hivyo Githurai hapo 44.5 kwa roundabout, ataenda lini? Juu lazima kitaenda. Juu yeye si muoga.
Ah, unajua sasa ataenda juu ya ile point wana raise kuunganisha taifa, so lazima ajifanye anatokea atoke.
Okay, ataambia nini watu wa Gedho? Hawatapiga na nyanya. Kwani Rawa je pigwa na nyanya Gedho? Sio jo nyanya Gedho ni readily available.
Sikiza inakuwa ni kama mchanga.
Bobo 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 bobo, like hiyo ni soko kwanza.
Unasema well tusiende hiyo direction but ni sawa.
Oh, tumeacha, tumeacha, tumeacha. Lakini mimi nashangaa katikati ya Rao apigwe na nyanya. Hiyo joke imeenda mbali na babu like nyanya, alafu sasa Babu Owino like babu nyanya babu. Hiyo joke bado hiyo ni watu ushakuja kufikia.
Hapana, nishaipata hiyo part ya babu na nyanya.
Umeipata? Sasa amri jeshi anaweza enda Gedho.
Asi atatokea tu.
Atawaambia nini? Atawaambia nini?
Kwani amekuwa akiwaambia nini si zile siku zingine? Si tunajenga hii sewage
Affordable housing. Sasa nyinyi watu wa Githurai, hii soko nilikuja tutaifungua.
tumeifungua na nasikia bado nimekuja kuifungua tena ndio mjue mimi ni yule rais. Nimekuja kuifungua tena. Na sasa kuanzia saa hizi muingie wapi? Na sasa juu ya hiyo hapa nimeambia huyu governor wenyu huyu, nimemwambia atengeneze ile sewage.
Kwani gavana wetu si wa Matangi, ni wa Matangi we?
Si nasema sasa nimeambia huyu governor wenyu huyu.
Ngoja, hata gavana wetu akikwanga wa Matangi. Jontes. Jontes.
Jesus.
Si Jontes ako tu hapo nyuma akifinya finya nini?
Na akiwa amefunga shati hivi.
Akipakanga lip balm.
Unajua kinakanga shati hivi.
Mbwegze.
By the way kinakalianga gari hivi, kimefanya shati hivi, kazi yake tu ni hivi tu.
Sasa kiko Magode, unakumbuka time ya COVID alishikwa na kilewa sijui wapi?
Mbaya. Kwa ile joint fulani.
Kilimani. So ujue saa mtu kama okay, well, okay, mi amri jeshi mi nikiangalia.
Ah, mimi siwezi shtuka hata akitokea mlima like huko ndani. Sasa unajua sasa bado si mlima ndani.
Oh, Gedho, Gedho. Lakini sasa ujue lazima uzoze Gedho. Bana Gedho tunakufungulia mlima.
Ndio nakwambia sasa like siwezi shtuka sana nikisikia amri jeshi ametokea Murang'a ama Nyeri.
El Chapo, The Patriot.
Ah, but sasa
Kidogo kidogo El Chapo, sasa ni El Chapo badala ya The Patriot. We, The Patriot, hebu nikuulize. Saa hizi, saa hii Ruto akienda Gedho, anaweza ambia watu wa Gedho nini?
si tumetenga we mzee.
Points ni zile zile.
Tutahakikisha.
Hey.
Na mimi nilikuja hapa time ya campaign nikawaambia. Na tutaleta bado.
Okay, watu wa Gedho watamsikiza, yeye hata whatever atatuambia ni sawa.
Kwani yeye hakuji na mbugi yake? Kwani anaongelesha watu wa Gedho wewe mzee? Si location ndio amechagua ni Gedho. Kwani hana watu wake wenye wanamsikiza? Makofi,
But hiyo siku Jesus, bendera WSR.
banners, banners. Sasa ndio nakwambia hii ni town.
So
So si ati hataki kutokea, ni ile tu ana made zile za anacheza tu testing the water.
Sasa nikuulize, mtu kama amri jeshi kama mahali anatembea kuna makora, Akileta wakora Gedho, si ameconfirm the narrative. Bwana amri jeshi akikuja Gedho anatuchomea bure kwa sababu sisi si wakora na yeye ndiye ako na wakora wenye wanaiba kwa msafara yake.
Eh bana.
Sasa akikuja Gedho si ana confirm.
But hata by the hiyo ni mara ya pili amecancel trip ya Mrima. Juu kuna time fulani alifaa toke church fulani huko Kieni. Statement. Hiyo ni time yenye Rwanda sijui na Congo walikuwa na ma issues.
Sasa Rwanda na Congo wamedu nini? Okay, tuseme kama Congo.
Kwani hakuamka hiyo asubuhi wakarelease statement?
Hey, ngoja, hey, nipe platform ni make hii joke. Kama Congo kuna vita, mbona amri jeshi akose kuja kwa mlima like amegoma?
Chuja hiyo, achana nayo. So point ni hiyo time hakutokea Mrima, alifaa kimbia Tanzania ndio akuwe na meeting yako
Kwa sababu kisa na maana. Oh. Ile ya EAC.
banga mbaya. Na sasa kwani amri jeshi kutoka Friday hakuwa anajua Sunday anafaa toke hiyo church aende meeting yake Saturday, ama wameambia koje Monday
Okay, na nikuulize mtu kama Ruto si mtu mwenye anadili na vitu zenye hazimsaidii. Juu between Ruto kukuja Mount Kenya na kwenda Congo kudeal na Tshisekedi, huyo fellow, na huyo ni president mwenye ataweza rule for as long as kuna vita, na ndio maana yeye anabambika kukiwa na vita.
na kwenda Congo?
Between aende kwa mtu kama nani, Kagame, mtu mwenye ako sure like asimame watu wake.
Huyo jamaa si anavotiwa mara 97%.
Hizo ni engineered votes hizo,
Kwani last year hakuwa na election?
na wakamchagua 97%.
Eh, na si akaingia.
Yaani unajua 97%.
Sasa unacheki venye huku ukikuwa ni election venye kuna kungana maneno mingi. Kwani Rwanda si watu walikuwa na shughuli zao?
We Cliff Ogachi, we mtu mzee bana, sisi vijana wadogo kama huyu ni watu 05 huyu. Unacheki.
Eh.
Sasa mtu kama nani Ruto, like atai mend ile mangori yenye iko between yeye na Mount Kenya.
Kwani yako na haja na kumend hizo mangori? Yes, yako sawa.
Ako na haja na
Kwani sasa penye Ruto ako, unafikiria kitu inapeanga pressure?
Watu wa Mount Kenya hata hawezi kosesha amri jeshi usingizi.
Sasa wewe unasema nini?
Analala na ngorota mpaka anamwaga mate.
Si ako na azina kona Mudavadi kwa mfuko, ako na Wetangula kwa mfuko. Ashaenda huko Northern Kenya ashaweka kwa mfuko. Kwani Coast
Aya, tulia tulia, tukiwa hapo kwa Wetangula hata umemtaja nikakumbuka. Usikii nimeona Wetangula amekuwa akipiga baba. Na unajua Chege Majuice alikuwa anasema
alikuwa sha predict.
that Wetangula atafukuzwa hiyo speaker, na bado tunajua vile waliingia kwa gava Wetangula ndio alipatiwa health.
Eh,
Nakhumicha Baraza
wala hii town.
town ama hizo majina zikai familia, kwani Baraza, kwani
By the way, walitoa Nakhumicha wakaeka Barasa town.
after Barasa Nafula,
Jesus.
after Nafula nani mwingine? Jina za Waluhya zimeniishia.
Zimefika hapo.
Like sijui like jina ingine la pasta hapo. Like sasa unapata hi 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 hi.
Nekesa.
Nekesa.
Sikia, mwanaume anaitwa Wafula, msichana ni Nafula. Mwanaume anaitwa Wekesa, ni Nekesa.
Dem ni Nekesa. Ile afanye anakumicha.
Wa mwanaume ni Makumicha ama Wakumicha.
Hiyo lakini sana Nakhumicha. Pia Waluhya wanakuwa na majina zingine ziko serious.
Eh.
Nakhumicha, Nekesa, Wefula.
Khwisero, Khwisero.
Kisero ni mahali wewe.
Si unasema sasa like hizo majina sasa like Khalwale.
Shikendu.
Okay, achia hapo.
Okay, sawa nimewacha. Sasa Chege Majuice alikuwa anasema that hiyo docket ya health vile baba ameingia kwa gava.
Atapewa.
Sasa sijui kama hii kamera inakuona vizuri ama ni aje.
Mimi niko ndani, si bora wanaona kichwa yangu. Mwili wanataka kufanya nini nayo?
Tuendelee. Ati mwili, ni radio bana, wewe wakusikize. Sasa hiyo health docket nani akisema anyang'anywe? Rao. Rao kwa part yake anapea nani?
Health.
Junet.
I think that oh, by the way, ya mosquitoes huko. Unajua huko kwa mosquitoes huko zimezoza.
Hey, usikiza niko na joke ingine best in the world.
Okay. Lakini siku ni ya kuchuja wala okay sawa.
Tunanijua. Junet ni comedian. Comedians wanafanyanga aje?
Kujoka.
Wanachekesha watu. Isn't laughter the best medicine? Okay, nimewacha.
Achia hapo.
Sasa baba akiweza pewa health anaweza pea nani?
One, lazima apee tu msee wake
Nani? Si of course ni wake. Nani, taja majina.
like si wa Coast ama like huko wa huko Nyanza sasa.
Aha.
Na nikiangalia kwa hiyo parliament yote anaweza pea nani?
Anaweza pea nani wewe ukiangalia?
Hapo ni ngori. Juu sasa unajua wale wakuu walishawapea ile side nyingine.
So wewe ukiangalia anaweza pea nani? Bado upati.
Sina idea. Hebu wewe nipe zenye unafikiria.
Okay, mimi nikiangalia vizuri now that watu wa ODM tuseme ingekuwa Sifuna hana kazi na Anyang' Nyong'o.
The reason anaweza pea Junet ni juu As in ni kama alimtoka hizo zingine zote, like unajua sasa yeye pia alifaa kuwa pale kwa Senate.
Lakini Junet ni kaloyal wewe.
Before wape ule wa energy, I think walifaa consider Junet before wape Opiyo Wandayi, like walimruka, si una get?
Ena.
So kwa hiyo ya health anaweza pea Junet hiyo easily.
By the way, wenyewe kusema ukweli, katikati ya Junet na nani na Wandayi, nani ako na portfolio bigi?
Si ni Junet?
Unajua mimi hata time ya campaigns sikuwa na watch nini campaigns za Ruto juu ya Zibambi.
Ulikuwa unaingia side nyingine.
Kwa nani alikuwa MC?
Si Junet. Na kwani nani alikuwa anachagua tu anaongea kwa hiyo event?
Hii imeenda. Si hapo sasa ndio kalipata chance ya kukama mpaka na hizo ma memes.
Oh, hii imeenda.
Juu sasa kilikuwa kinabonga, like kilikuwa na talk time mingi.
Lakini ukaambiwa Junet ndio alikuwa anaongea mbaya kuhusu akina Ruto walai. Juu au mabazenga ungeambiwa waongee.
Wewe Ruto unatisha nani wewe? Wewe Ruto unatisha, sijui kama unajua hiyo video.
Like wewe unaweza tisha nani wewe?
Wewe Ruto ni mtu mdogo, unatisha nani? Joho, nionyeshe mtu mkora sijawahi ona tangu nizaliwe.
Na mtu siwezi fanya kazi na yeye
Na sijawahi ona mtu mkora kushinda William Ruto.
kushinda William Ruto.
Na saa hizi
Na sasa unajua kilikuwa anamuita majina zake zote, William Samoei Ruto.
Joho kwa Ruto, you know. Ah,
Hiyo kutufanya bro.
wanatufanyia aje?
Mtadu mtadu.
Ah, wanatufanyia aje?
Hiyo ni kutoka bro. Hiyo ni kama kufanya mtadu.
Big up mzee, big up mzee.
Bana.
Aya, tumeshaongea mambo ya Ruto. So Ruto tumesema that tumemaliza aje story ya Gedho. Gedho akitaka hata kesho ataingia.
Akitaka atakamba sako zile za
Aye. So ndio nakuja ni uoga.
si uoga juu already.
Juu already anajua watu watarepel. Okay, nataka tushinde hapa kwa hii mambo ya Gedho, nataka tumalize kama tumeenda kwa story nyingine.
Like sasa ni well kuna uoga na pia si ana ati ile uoga ya haizi tokea.
Siwezi kuja.
So ni ile uoga ya nikitokea bado asidi, as in bado anaendelea. Unajua sasa kuna penye amefika, akitokea anaendelea kushu. Sasa unajua akishatokea ni mangori. So of course so far penye ameenda kuna watu wamelala mteja a good number.
Okay, usikii sasa. Nataka tuanze conversation nyingine ya upuzi. Ile siku yenye Gaucho aliincite watu, alikuwa anasema that Ruto either win ama akose queen, lazima atatokelezea wapi?
Ataingia.
Like atatangazwa.
Atatangazwa.
Ndio sasa wale wasapere wajifanya ni wagenji watokelezee Thika Road. Ile tu legit. Between wasapere na Waluo. Vita, nani wanaweza ondoana?
Ah, si walio wanaondoa Wasapere.
Na foreskin. Okay, nimeacha hiyo part. Okay, watawaondoa aje? Wewe hebu angalia nani
Juu unajua Wasapere ni watu hawapendi vita, like physical fights.
He, kwani hawajasema kuna mtu akona mtoto kwa tumbo, kwa mgongo?
Jesus.
Kwani hata jana Ndindi Nyoro haja make video akiambia amri jeshi hakuna mtu akona mtoto kwa mgongo?
Sio sisi wote tunaweza kwa field.
Twende. Hakuna mtu kwani
Sasa okay, mi nikiargue juu mi ni mse nimeinteract na Wajaka ile side nyingine. Like wanakuanga wasema masculine as in wale hadi msee akitembea kwa zile za pita tu kwanza nitafuata.
Wanaweza chafu.
Sina get?
Lakini angalia Omosh wana hao watatu.
So mi kulingana na mimi ikikam ni vita au mabazenga wanaweza tuisha, but the only advantage tunaweza kuwa nayo,
Kwani wewe ni Msapere? Wewe si Mkenya? Umbwa wewe.
like nasema Wasapere the only advantage wanaweza kuwa nayo ni like wako karibu wakiwa wengi. Unajua sasa by the time Wajaka waje, unajua kutoka Kisumu hadi Nairobi venye ni mbali wewe mzee.
Kwani Kibera iko wapi?
Like nasema sasa hiyo namba yenye iko Kibera si enough kucounter Mlima. Juu sasa Mlima ni karibu.
So vita wewe vita nani wanaweza ondoana?
Sasa kwa saa hizi penye tuko Wasapere wanaweza ondoa Wajaka.
Juu ya distance.
But unajua by the time wanamaliza kuondoa Wakisumu washafi.
Au wale wengine wale.
So uanga mbaya.
Kwani William Ruto hajatuma mabasi 1 million waende huko wakuje wajipa?
Jesus. Kwani ile alipea Mudavadi apeleke Western kwanza aende hiyo ifanye ka? Uanga mbaya. So point ni vitu kama hizo mnafahamu mnachorea vitu kama hizo ma incitement akina Gaucho bana.
Juu incite, juu mtu mwenye anaweza kuwa na insight watu saa hizi ni mtu wa ujinga.
Uanga mbaya. Na sio unajua ngori tunakuwa I think sijui kama tulikuwa na ile fulani msee alikuwa anatuambia hawa sio wakipigananga sisi ndio tunaumianga juu kuna wale wenye wako na maganji wataenda Kilimani ya Rwa.
Sasa si mimi nilikuwa naambia wasee that assuming Kenya tupigane, hawa si wataenda Kilimani ya Rwanda.
Hii sasa sisi wenye
Wachochole, tubaki Kenya tukidigenya.
walala hoi.
Hi hi hi. Sawa. Sawa, achana hiyo part.
Hebu wewe hebu niambie bora, oh tushangie story ya Morara Kebaso venye alifanya. Wakadinali wamefanya nini? Juu sana nasikia leo kidogo
Sasa mimi najua. Yo, wazee, hebu niulize, Wakadinali, ngori ya Wakadinali ni gani? Wakadinali issue nilikuwa nao ni Wakadinali Flowers ni wanoma, wako sawa kila kitu.
Lyrics ziko best.
Kila kitu iko sawa.
Nguri yako ni video quality.
Lakini sasa mafans wa Wakadinali nikijaribu kuexplainia, legit, bro, mimi hamwezi ni compromise mazee. Mimi niko na media house.
Mimi na vibrate level the same na SK Macharia. Mimi si content creator, mimi ni CEO Mtaani TV.
Huanga mbaya.
Si unaona after udaku sasa tuko na Mtaani Show Live, tuleta Githurai Star Search, like mambo ni mingi. Tukuje kwa unajua mzee, okay, nikimalizia na Ubazenga. Wale watu wenye wanakuanga compromised, bro, mimi nakushow aje, wale watu wanakuanga compromised ni wenye hawananga anything to offer, like past comedy hakuna anything. But unaona sisi money making activities ni mingi. Hii shughuli hii Mtaani Show Live inafaa tumekia maganji because tuna stream hapa. Ukienda YouTube kesho asubuhi utaipata, like tuna record na simu nyingine hapa hivi. Unacheki? Like vitu ni mingi za kufanya.
Bana.
So sisi ni ngumu kukua
Hey, compromise, wacha nimalizie na hii imeishia, achana nayo compromise.
sawa, kwa sababu like okay, like but mzee wangu ameelewa, lakini big up mzee, I see you.
Mambo ni mingi.
Tulikuwa tunaongelea nini?
Tulikuwa hiyo story ya Wakadinali na vile wanajam.
Oh, Wakadinali.
Ulikuwa unauliza mafans wake mbona wanajam.
We mafans wa Wakadinali, hebu niwaulize, kwa nini mmekasirika nikisema ati Wakadinali si quality, wa invest budget, waeke budget kwa video.
Waongeze quality.
Wakadinali wanaamka wanashoot. Unaona kama vile saizi tumekaa hivi. Na unajua sisi tumejipanga, like sisi tumejipanga. Tumeona vile tumefanya pre-production.
By the time tunashoot, ndio maana hata ilianza late.
Like tukaset hii, tukaset ha, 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 ha.
Sasa
Poleni, poleni, poleni. Hebu endelea. He, tumekosea, gai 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 gai.
uanga mambo ilikuwa mingi wazee.
Lakini Jeff huwezi niambia bana hatujaweka nini.
Ah, ni zile vitu tumekuwa nazo by the time tunaingia kwa hiyo set wewe mzee.
He.
Zimekuwa mingi mzee. Okay, hiyo art imerudi bana.
Like ukiangalia vizuri sisi watu tumejipanga, like lakini sawa Wakadinali wakiingia shoot ni kama tu penye wanaamkia.
Tokea, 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 tokea.
Oya rada tuna shoot video, like Wakadinali video zao hazina budget.
As in zinakuwa tu.
Sasa kitu kinanikasirisha ni au majamaa si upcoming.
Ni wasi wako kwa game.
Wako kwa game, lakini sasa hii doa hataki kuiweka kwa game.
No. Wanataka waitoe huko ipeleke kwingine.
For example leo nilikuwa naongelelea ngoma fulani iko hapa, hasa waweke investment kwa video. Juu Wakadinali wanaamka wanarekodia video hapo nje.
No.
Hata wananga vixen.
By the way, ni wale tu madem tokea, tokea, tokea tuna shoot.
Unajua, ebu unajua acha nikushow mzee. Unajua noma, Wakadinali hatusemi msipige magode. Hata mimi nikizima hii live nitaingia kigode. Wakadinali hawachangamki kunini, like video zao quality na penye wamefika.
Ni chini. Si haifai kwa kama wakwambia tu na BN venye BN tu invest.
Unajua Toxic Lyrikali, wewe mtu ushago ama nikutajia kina Demetrio.
Ah, namjua, namjua, namjua.
Ameimba ngoma gani?
Sijui ngoma zake but najua ni.
Au mjui?
Si usikiza, acha nikwambie ni nani.
Sawa,
Ni mzee anapiga hizi madrill like kuna vile back to back.
Sasa unaona sasa mtu kama nani? Huyo Toxic Lyrikali. Usikii chances zake za kufika mbali kuliko Wakadinali, because yeye hata ukiangalia huyu Bazenga hana maganji.
Ni mingi. Ziko. Penye yako already ana invest. Lakini ana try.
Ukiangalia hii video unaona ni video iko na akili, like ni video iko na concept.
Amepiga kazi.
But video za Wakadinali mafans wao hawataki kuelewa, hawatumii akili, like hawachoki. Na Wakadinali mahali wamefika ni level zenye hata hawafai kujua wanaenda video kesho wakivaa nguo gani. Wanafika set asubuhi wako na stylist, ashapanga kila kitu.
Ashapanga kila kitu.
Wanafika set kesho, kila like hao kazi yao ni ujue BN akiwa magode.
Akishavaa hii ku show up.
Si hatupigi Wakadinali na miadarati, nyinyi tumieni miadarati. BN kesho kama anafaa kuingia video shoot, like anajua lazima ashoot video.
Sasa yeye ana ngori na vitu atavaa huko. Kuna mtu anashuku, kuna budget alisha
Na BN ujue akikuja kesho ile draw za magode zilimuonyesha anafaa apige nayo show. Kama haiyuko tumecancel.
haizi piga nayo.
But sasa Wakadinali wanaamka wanashoot tu kama ngoma fulani yao inaitwa Tamashani. Hawa sio wanashutia video nje ya keja yao, mahali penye kuna zizi.
Kwa
Leo usikii sana nilisema zeze la ng'ombe badala ya zizi. Sijui hiyo part ilinipita aje.
But then cheki kingine alikuwa anaguza guza ng'ombe hiyo hiyo ngoma.
Si ndio Wakadinali mafans wao. Bana, unajua wa Kenya, unajua wa Kenya feelings bana.
Ni ma feelings. Ai, wakishakufia msee ni hivyo. Huwezi waambia.
Sasa hebu nikuulize, Wakadinali watawahi jipata aje stage the same na Burna Boy?
Itakuwa ni ngori.
Na Burna Boy, hata zile ngoma zenye anashoot saa hizi, like hata ashoot akiwa aje, like unatell ngoma huyu msee amejipanga, like ni ngoma ana shoot, like ameinvest ile pesa kidogo.
Bado itakuwa best. Ameinvest.
But Wakadinali wanaamka tu wanaenda vile tu kichwa inaonyesha asubuhi tu, hata wanaweza
Na mistari washaandika kali.
Tamashani bro, hebu angalia asa wamefanya ngoma fulani na Saru inaitwa Weza. Like okay, inaitwa Weza. So Weza ni Weza Bet.
Ah, sina, nilicheki hiyo ngoma.
Si hata nilikuwa nakuonyesha mchana. So ujue Weza Bet ni sponsors wa Wakadinali, sio wa Saru.
Na hao
So ujue ile sponsorship yenye walipiga hiyo ngoma inaonyesha that Wakadinali wakiitisha.
watapewa bado.
Lakini Saru juu ni kadem kakomboka, kamepiga magode kakiwa Juja, Juja hakuna kazi nyingine. Big up watu wangu wa Gate C. Hakuna kazi nyingine Juja. Zinamuonyesha like sitaki kurudi Juja.
Juu ni kunoma huko.
Kwani Saru ni dem mwenye ukimpea budget mpaka katakuwekea ndege kwa video? Ukweli ama uongo?
Akipata maganji ile tu fiti.
Si ndio? Lakini Wakadinali ni watu wa bloody fucking because hawataki kuinvest.
Kwa kazi yenye inawalipa.
Like video zao nimeona watu wakiniambia victims of, yes sir, yes sir, ni ukweli, victims of madness. Kama sasa hizi Wakadinali wamesema sijui ati wanataka kufanya nini, victims of sijui madness tour. Ya nini? Ya nini? Tafuteni videographer.
Wakae chini watafute budget.
Kuna huyu bazenga anaitangwa huyu wazee, hebu niambieni hii jina. Kuna huyu bazenga mwenye ali heartbreak nani, GK Nyambura, alikuwa anaenda kupiga nduru kwake usiku. Ah, hiyo jina imenipotea.
Chana si important.
Alikuwa anga anashutianga mpaka akina Lil Maina video. Una get? So ujue sasa mtu kama Toxic Lyrikali penye yako akona huyo mtu mwenye alikuwa anashutia akina Lil Maina videos like Lyrikali, na si uongo. Wazee, in the next 2 years
Huyo bazinga atakuwa ameenda mbali.
atakuwa amewaosha because Toxic Lyrikali ako na njaa.
Yeah, kwa industry.
Like anataka hii kitu, like Toxic Lyrikali mzee, mpaka kuna ngoma yake inaitwa I think Sick, Sick. Ukiwatch video ya Toxic Lyrikali like unaona huyu ni mtu ako njaa.
Akurada.
Lakini Wakadinali wameshiba kulingana na mimi.
Eh.
Wameshiba. Na sasa kulingana na Wakadinali wanadhaningi ati juu waliomoka peke yao ile ati tumejijenga. Na mpaka hivyo ndio mafans wao wanakuanga like sasa hawezi advisiwa. Unacheki?
Ah, hapo ni my emotions tu. Juu kama wafans wao ni wa true, hizo ni vitu wanakuwa na comment kwa comment section yao.
Hey, kwani Jeff leo sijapatana na comments za zile za I'm your big fan until bloody fucking.
Ukamention Wakadinali.
Sasa Wakadinali na advice ukweli, kama wewe ni fan wangu na wewe ni fan wa Wakadinali, tusikize logics.
Ngori, si usikize tu.
Nikuulize
Juu we hata we hauna ngori na Wakadinali. Si unasikiza ngoma zao, we hauna ngori.
Wakadinali si mimi, kwani mimi sinasikiza ngoma zao?
Si una Medina wao, basi ngori yako ni
Ati Triple XL ndio jacket nimevaa loko zetu na leo Umoroto.
mabaya.
Kwanza hata Umoroto ndio ilinifanya nikaanza kusikiza Wakadinali ile nikiwa serious.
Like sasa ukaanza kuangalia kama wasanii sasa.
But hizi videos zao mazee, unajua ukiangalia hata mtu mwenye ameshoot video yake kwa petrol station kama Lil Maina.
Ziko chini.
Okay, issue yangu ni na Wakadinali ni
Au ma investor hawaja invest vizuri.
like issue yangu ni watoke kwa nyumba.
Waende wakatafute set wapi.
Hata waende petrol station. Hata waende washutie video kwa parking lot. Like issue yangu ni tokeni kwa nyumba.
Mwende mkapige shughuli huko nje.
What the fuck do you mean ati Wakadinali wanaweza kuwa na record video kwa zeze la, oh, okay. Zizi la ng'ombe? Nani ngome ya tamashani?
Ah, sijui saa ng'ombe ziko na maziwa na wanafikiria wako maziwani.
Hapana, Jeff, hiyo joke usiniibie please. Nilishasha inayo. Okay, ama huku umeiona?
Si mimi sijacheki, si nimetoka.
Okay, so ndio nakuja. So wako zile so mtu akikamua ni tamashani. Na wewe mtu ushago unajua vile mtu akikamua anachokanga hapa.
Well, mimi sijaikamua by the way.
He.
Mimi sijui kukamua.
We, wazee, hebu niulize. Bas, video za Octopizzo. Toka kwa nyumba, toka kwa nyumba.
Banga.
Toka kwa nyumba, enda nje, shoot video like video noma.
Then rudi kwa nyumba.
Juu sasa Wakadinali ujue Wakadinali ni wase wazii. Like au ni Migos. Na Migos wakishoot video like unaona okay, isipokuwa yule mmoja aliwaacha akaenda Sayuni take off. Like hao ni wase wa noma, like ukiangalia hata wakipiga videos mazee ni wase wamechangamka, lakini Wakadinali sijui mbona mazee, I really hope penye Wakadinali wako.
Wamechangamka. Wanga baya.
Juu video yangu ya leo ni kwa shughuli iliwafikia. I really hope watafanya kitu niliwaambia. Next song mpaka nilikuwa naona comments zingine ati watu wanasema ati Skata nijibu vibaya.
Oh, wachangamke. Yeah. Sasa wewe una ngori, sio ni point yako tu ulikuwa una raise na ilikuwa.
Watu watoke kwa nyumba waende wa shoot video like watoke kejani, unacheki?
Nakupata.
But otherwise hata unajua nini Wakadinali na mafans wenu, now that mafans wenu walinikasirikia, hata hizo videos msishoot vizuri.
Endeleeni tu hivyo hivyo.
Ngojeni Toxic Lyrikali. Bro, Toxic Lyrikali my G ako na hunger.
Big up mzee.
Hunger mpaka anasema mwaka mwaki. Kwani leo Toxic Lyrikali akiulizwa kwa Q&A. Hey, okay, sorry. Question and answers.
Ah, sasa usianze kunifunza kazi sasa.
So,
Na umenikuia mkali hata kama wacha nikija. Wacha wacha wacha.
wacha niongee, wacha niongee.
Mimi hata kama mimi ni ushago.
Mlanga, ndio mlanga, ndio mlanga.
Lakini well, okay, na get your part. Alafu
Usiki Toxic Lyrikali leo akifanya Q&A alikuwa anasema, alikuwa anauliza what is your biggest fear? Hebu guess.
ikose kujipa.
Hey. Kwani Toxic imejipa?
Oh, like ni
The only thing anafaa afanye
kuipiga sana sasa.
sasa ishajipa, like audience already iko. Unacheki?
Ni kama nyinyi.
Ati sisi tumedua aje?
Wanashutia kwa nyumba.
Sisi, hii ni Mtaani show, hii ni Mtaani TV mzee.
Wanga mbaya.
Hii ni Mtaani TV bana.
Atu
Like Wakadinali ni marappers man.
Unacheki?
Achana hiyo part si important.
Hiyo part ya Wakadinali ni important. Mbona Wakadinali wanashutia video kejani?
Sasa huyu unamwambia sasa hiyo yake si important.
Oh, Sasa usikiza Toxic Lyrikali alikuwa anasema biggest fear. Wewe umesema ni ikose kujipa.
But sasa umeniambia jipa sasa ni akose ku maintain.
Biggest fear yake ni alikuwa anasema ni kurudi ghetto. Like Jeff, unajua wase kama sisi Mtaani TV. The only reason yenye sisi tunapiga hii kitu kila time ni juu sisi tuko na hunger. Like hii kitu sijana tulikuwa tunasikiza na ile video. Yo, wazee, acha ni motivate kidogo, part important eh. Kuna video fulani na kuanga YouTube ya Les Brown inaitwa You've Got to Be Hungry. You've got to be hungry. Like uko na njaa.
Lazima ukuwe na hiyo njaa.
Lakini sasa ukipata hii kitu usishibe.
Tena usiiachilie.
Ukishiba umebant.
Na get.
Kabugi si ako na VW.
Huyo si ni jamaa hata akichill saizi bado end month ako maganja, ako mafutani.
Kwani Kabugi sio mtu ame sign deal na Yeah? So jua Yeah.
Gani hiyo?
Okay, hujui mtu wa ushago. Yeah ni cooperative bank.
Oh.
Like kuna platform ya like hizo vitu za wewe jua ni cooperative bank.
Like asha sign hiyo contract.
Na watu wa Yeah. Kabugi ako na deals kama 10.
Zenye 22 27
Kabugi saa hizi penye Kabugi ako saa hizi na sita kudanganya. Si ako na show next week.
saizi niko sure hata
Ako rehearsals ama anauza tickets.
ama anauza tickets.
Like umse ako na hunger.
Ile njaa ile as much as zishafika
Saa hizi Wakadinali wakiannounce wako na show, hata hizo tickets hawata market.
watangoja watu wengine wafanye hiyo kazi.
Uliona event fulani sijui ni Munga ama ni Ndomani ama sijui ni nani, akiokotwa kama amelewa.
Ndio maana sasa bado nashukuru. Na niliwaambia Wakadinali vitu za haribu ni mihadarati.
Like bana Wakadinali mimi na feel ni watu wenyewe na mafans wao watakasirika na mimi, lakini hiyo ni shauri yao.
Yeah.
Yes sir. Ni the same way vile ma footballers Olunga. Olunga wewe ati ka Olunga, ati ka Olunga, like Olunga uko kwao. Si afadhali hata a train siku mzima aende game afunge bao 5. Like ukiangalia place umetoka.
Huwezi kubali kurudi.
Bro, wewe umekuwa na mimi nikiwa bila views. Na saizi niko na views kidogo, like naweza ingia live watu hawa ni wangapi?
Hey, wanga mbaya.
30 wanicheki. Sasa mbona niache kufanya tunafanya?
Wanga mbaya.
Wacheki hunger. Hunger.
You got to be hungry.
Wazee, msishibe. Ukishiba umebant. Unacheki?
Usiachilie ukishaishika.
Na ndio maana akina Ruto wakomboka mpaka ya leo because wako hungry.
Hawajashiba bado.
Hunger.
As much as washa. By the way, Ruto mzee anafaa tu kumedi State House na akae tu.
Kwani amri jeshi kama mtoto wake anaendesha Bentley Bentayga? Hata tulikuwa tumeongelea tu hatujamwandika, andika hapo Charlene Ruto.
Nini ingine?
Kwani Charlene Ruto babake ni trillionaire? Kwani ama Ruto yo wazee, hebu niulize. Ah bro, mimi siwezi shiba bana, mimi nime struggle sana. Hebu scroll account yangu huko chini uone vitu nilianza anga bana, mimi siwezi shiba. Bana hata nikiwa mnono hivi, bana siwezi shiba. Bana nime struggle sana sana.
Kuiachilia.
Unajua unakumbuka ile parable fulani ya Bible? Ile yenye God akikupatia kitu, ukileta mchezo anaweza ichukua.
Patie mwingine mwenye anaendelea.
Ah, bro Wakadinali wakiendelea na mchezo wa because kulingana na mimi ni mchezo. Okay, juu okay, na ni mchezo part ya video.
Juu mistari wanayo wanaandika.
Siku za audio ziliisha.
Saizi ni video.
Video, like video. Na mafans wa Wakadinali wakisema wako sawa na Wakadinali wakiendelea kuwashutia hizo video pathetic. Basi hao si mafans legit.
Juu wanafaa wanawachapia.
Mi pia kwani mi si fan wa Wakadinali?
Ndio maana unawachapia.
Si ndio hiyo story sasa. Uanga very bad. Tukam kwa Charlene Ruto. Charlene Ruto, yani wewe unangoa mpaka ukiandika unaandika Charlene na S.
Kwani jina yake ni by then ni H, ni C H.
C H A R L
Ah, but jina nimeandika Charlene, kuna mtu anaandikanga jina yake hivyo wenye nimeandika. Uliza.
iko, lakini sasa wewe si atuongelelee hiyo, tunaongelea wewe mtu wa Mlanga, nani wa Mlanga?
Sasa mimi kwani mimi namjua? Kwani mimi namjua? Panda.
Okay, unaweza pita na Charlene Ruto. Ah, Jeff. Hiyo forehead haitakuwa maalum mkiwa missionary.
Ah, mimi siwezi pita na Charlene.
Ah, usikue hivyo. Okay, saizi penye Charlene Ruto wako
Akanipigia mimi natokea, lakini sasa from penye mimi niko siwezi mtafuta nipite naye unless haya nitafute.
kufanya nini? Okay. Sawa, sawa, acha ni paraphrase hii swali. Charlene Ruto alikunjwa mwisho lini? Anakunjwa ama akunjwi?
Kwani sasa Charlene mtu anafanya nini? Juu sasa yeye si mtu ako kazi.
So, okay, alikunjwa mwisho lini? Sahi.
Leo ati well, maybe si saa hii, juu saa hii ndio ametoka dina na mzai, lakini sa
Dina. Na mzai mgani?
si Ruto.
Wakifanya nini?
Sikukula.
Ah, si kuna wanapatananga.
Ah, si upatana.
Yo. Okay, wanapatananga briefly.
Like ile wakikula then. Na wewe Charlene bado unasoma? Wewe George, ulimeamua kurudisha nywele?
Ya, wewe George umesema uwe watu na manifest.
Sasa wewe Nick bado unaendesha ndege ama Nick ndio Kimtai ama?
Kuna mtoto wake sijui fulani anakuwa pilot. Sasa wewe Nick,
Okay, but nikuulize, sisi kama Wakenya, mbona tunakuwa tumekasirikia watu wa amri jeshi? Na sa hao watu hawaku apply wazaliwe huko.
sasa hiyo si makosa yao.
Wewe ungekuwa mtoto wa amri jeshi, unge sasa.
Jesus.
Lakini George Ruto si nikimsekia Mangwai.
George Ruto si msee wa miradi. Hata najua hata mkiliki, msikae huyo mkiliki na yeye ni msee.
Mangwai tutawasha tusikie poa.
Ni msee vibes, una get? Yeye hana ngori na hizi. Hiyo ni shughuli ya babake na yeye hana haja na shughuli ya babake. Yeye apige shughuli yake, mimi nipige ya
So si Wakenya ni watu very unfair, si ndio?
emotions.
Emotions, emotions, emotions. Juu utapata saa kwa
Hata tunamalizia tu saa
hata in kama 5 minutes tutakuwa tushamaliza.
Bana.
Hata sasa Wakairo mimi ukiniuliza nasema napewa so ama tuseme from 60
60 to so.
ama 60 nimemrudisha chini.
Hebu atuambie kama atatuona mahali.
Ah, kwa atatuona. Bana, hii TV kubwa siku hizi tukiongelelea mtu lazima atuone.
Si unasema sasa like atuambie si uvunje.
Ay, atuambie alipwa do ngapi?
Lakini haiwezi. Okay, point ni well, hiyo ni yake, alishapigana akafika hapo ni sawa.
Si ule jamaa huko hivyo Kitengela bloody fucking akituzungusha atupigishe jua na vumbi, lakini anatucancel mradi ya 60K.
Na
Ama huyo mse tulimlipishanga do mingi, ukiangalia. Tulimlipisha do mingi.
hiyo hata ilikuwa pesa kulingana na shughuli yenye alikuwa anataka tupige.
By now, kama yote akituita tulikuwa na 60K followers. Ayo wazee, ilikuwa mtu wa kuuza mashamba.
Bana.
Alikuwa anataka tumuuzie mashamba, tukamwambia tupe 60K.
Kamedi.
Akakataa. Sasa hizi akikuja si platform imeendaenda.
Of course I see rate ni
Ah, bro, kama mimi saizi penye niko mimi najijua value. Kuna mshande siwezi kubali kuwakata kama ni radio wache ikae. Chini ya chwani saizi tuseme sina value kubwa sana. But chini ya chwani tutakosana.
Atakuwa anacheza na kazi yako pia yeye. So unapata ikifika ni hapo kuna a win-win situation kwa hawa wasee. Juu sasa unajua inakuanga tu ni win kwa msee mmoja saa hizi. So watafuta venye haitakuwa win kwa huyu mwingine tena mtese huyu, ikuwe win-win kwa wote. Si una get? Mimi nishinde na kampuni yangu, wewe na wewe ushinde na maisha yako. Juu mimi sikufungua kampuni nikusaidie, nilifungua kampuni nijisaidie mimi. Na sasa juu sitaki nijisaidie peke yangu, wewe pia ujisaidie tusaidia. Hiyo ndio argument yangu na hiyo issue ya hiyo bazenga.
Deno nilikuwa na ex Meru. Si support wa Meru ati hivyo tu willingly. Nishaikula senye yenu. Okay, achana kwa part. Usikii mademu wa Meru wanakuanga best aje.
Usikisa umekazana kuniambianga hiyo story but ni sawa nimekubali finally.
Si ule si, hata achana ule ex wangu. Si ule nikirotema nilikuwa nakuonyesha leo kwa account yangu. Kale kale
Kwa wanga mbaya.
Niko tu zile nataka ku kong kong kong.
Lakini
Nachorea. Kwani Kadhure?
baba nani
Lakini wale mimi niko na mademu wengi wa Meru. Kadhure ule ex wangu. Kwani mimi si mtu nataka kushoot watu kwa Pierra Makena?
na ile kidole yake. Big up Rapture.
Wala Rapture ni mtiaji.
Usikiza alikuwa ameinsist.
Hii kidole anasema hii kidole ni ya mtu wa Ocha.
Na pia sasa hataki kukubalia ni waocha.
Wanga very bad.
Wanga mbaya.
Ah, cheki. I think tufunge hii live.
Bana. Big up Epidami.
Acha tumepiga hizo hiyo ime
Jesus. Ayo sawa.
Hizo zimekuwa kama 2 hours za leo, si ndio?
Back to back.
Acha tusikie, tufunge sasa ni iko na 51. Tufunge na 55. Yo, wazee, hebu mtume mashauri watu tukimaliza. Tunafunga na 55.
Bana.
Tushamaliza story ya leo.
Wanga mbaya.
Acha tuangalie watu wamekuwa wakisema nini. Lakini hata tukiangalia watu wanasema sisi tumekuwa tukibant.
Haiko tu sawa una big up.
Acha tuangalie. Naona hapa kuna watu ni wengi. Hey, but ya leo imekuwa poa. At least tumefanya. Kwani unajua mimi sikuwa naona kama tutafanya.
Wewe na ni msembo wako. Wewe mwenyewe unajua unafaa kuwa na live hii time.
Sijacharge simu.
Aje sasa.
Lakini sasa nikuulize, hii light ndio ujue hii light ni light ya ujinga.
Wachana na light wewe mzee, tafuta pesa.
Sawa, acha nitafute.
Ununue light mzuri.
Big up Frank. Acha nitafute nini?
Ama kuwekeza cabbage uchukue light pia.
Yo, big up. We achana mambo ya kabi. You unataka kutugeuza hapa, aitwa aje Omosh.
Sisi kwa sisi.
Ninunulie tu ka tripod.
Na tripod na tu lights.
Two lights.
Na sasa hatumiangi mjinga.
Hey, wewe, watu wakisikia ukimuita mjinga si watakasirika kama watu wa Kardinali.
Like nikisema mjinga yeye pia anaelewa kenye namaanisha.
Bana, hii imekataa kuwaka kabisa mazee.
Achana nayo hiyo.
Si ndio?
Na wakati niliwaambia kitu karibu ni mihadarati.
Huyo sasa ni Sabato, cheki. Acha tufunge hii live wazee. Cheki, yo, wagwan wadau.
Kesho kesho same time.
Kesho same time, same place. Raw, unfiltered, bold.
Amka.
Fearful.
Capital letters.
Kwani bold yake na bold, like bold tena sasa tuandika na bold.
Na pia inakuwa ni bold.
Eh? Ni courageous ama ni aje? Yo, wazee, have a good night mazee. Bye from Mtaani TV Studios.
Bye. Bant.
Ah, sikia ati of all the celebs, ati ni wewe tu nimefollow. Wait, kwani celeb inamaanisha nini? Celebrity inamaanisha nini? Kwani mimi ni celebrity?
Eh, unaona mbaya wewe mzee.
Si Frank unanipaka mafuta wewe Frank.
Ah, zi.
Ah, Frank acha kunipaka mafuta. Mimi ni celebrity kweli?
Kwani wewe kulingana na definition ya celeb ni?
Si mtu watu wanajua.
Asi mtu ako na influence. Sasa wewe watu hawakujui wewe.
Okay, niko na influence.
Watu hawakujui wewe.
Saizi assuming juu mimi vile naongeanga mbaya.
Sasa wachana na watu. Saizi ni saa 6 za usiku. Kwani tukitoka hapa nje chini, by the time tutarudi, wewe pia wewe acha ubwakni.
Okay, sawa. Niache ku stay humble. Unajua hiyo inakuanga, hiyo ni akina ati guys, I want to stay humble.
Humble. Na venye umetafuta hiyo kitu wewe mzee, humble, humble ni wewe.
Sawa, ndaacha kukua. Mbona inakati hiyo video tuna record?
Na hiyo mambo, sio unaona, strap tu tena. So unapata ikifika na hapo kwa awali itakuwa tena tunafinyililia employer.
Oh.
Si una get? So mimi naona tu agree tu na pay.
Who are you? Kwani unatetea nani? Uko saidia employers ama okay, uko saidia.
Mimi si unajua mimi niko zote.
Mimi niko saidia employees.
Ndio nakwambia sasa mimi niko zote juu sasa mimi unajua pia ni businessman. Na pia mimi ni mfanyakazi mahali penye mimi ni businessman. Sijui kama una get. So naangalia from venye mimi sitajifinyililia na pia sitajifinyililia nikiwa hii side nyingine.
Nakupata.
Si una get? So like tukiargue na hivyo ita make sense.
Okay, na nikuulize. Hawa employers wenye unakaa ni kama unatetea juu clearly unawatetea. Do you feel that wanatake advantage ya unemployment kuexploit watu?
Sasa ndio maana yeye ni employer.
Ah ah. Yes, employer juu ana exploit watu. Si yeye ni employer juu alijituma akafungua biz.
Si ndio nasema sasa the reason alifungua ni juu aliona nyinyi hamuna kazi. Na juu hamuna, si mimi niwape. Na sasa kwa nini unataka niwapee kazi na mnipee conditions za venye mtafanya kazi yangu? Si mimi niwaambie venye mtafanya kazi yangu.
Na sasa unajua sana noma ni gani? Kama kuna job yenyewe huwezi fanya 20K, kuna mtu akiambiwa 15K.
Si asubuhi na mapema.
Kesho tuanze kesho.
Kwani sasa wewe hata mimi naona umejama hapa na Ceres na kuna mtu hata saizi akipiga simu na Ceres. Ndio mbaya.
Ah, bana watu wa Ceres hao watu bloody fucking bana. Kwanza Moses Kinyanjui. Bloody fucking mtu. Ubazenga alikuwa anatexting aje na capital letters.
Na wewe usifai kureply na capital letters.
Na mimi ati nikikuri. Na sasa unajua noma ni huyu si mtu mwenye ako na shida ya macho. Ni mtu mdogo mwenye niko sure akinitext na capital letters ananibeba tu ufala, like anataka kusikia, ananikojolea tu live. Kijana ako 27, mimi niko 23.
Kojolea.
Oje mimi angekuwa mzee yako chwani ningeassume ako na shida ya macho. Haoni, lazima atumie caps lock. We, Moses Kinyanjui mahali penye huko.
Uwanga mbaya.
Okay, nilikusamehea. Lakini Mungu asiwahi kupatia chance nyingine ya kukua mahali penye unaweza kuwa unaongoza watu juu wewe si mtu mwenye uko na leadership qualities.
Ulikuwa hiyo time.
Juu hiyo ni ujinga. Sisi ni watu tumekuwa mahali kuna leadership qualities, tumeona leaders vile wana behave.
Ah, si of course. Kwanza ile mtaa ingine usikii sana kwa best in the world, but saa hii achana hiyo si important.
Uanga very bad mazee. Sasa sijui tumalizie na story gani, tuko dakika za kumalizia malizia.
Hiyo ya labor laws tu hapo sasa umefika hapo kwa 8 hours.
Hapo kwa 8 hours.
Like ufanye kazi 8 hours ulipwe so 8 minimum, at the bare minimum.
Na tunasema kuna mtu mwenye ako kwa hoteli.
Analipwa punch na amefanya kutoka asubuhi hadi usiku.
So hizo tatu ya juu inatoka wapi?
Oh, inafaa itoke wapi? Unajua sasa kutoka 7 hadi 10 hiyo si 8 hours.
7 hadi 10. Wow.
Banga.
7, kwani 7 hadi 10 hizo si ni 17 hours?
Kwani kesho 7 hafai kuwa tena ametokea? Amepika? Okay, ameoga, amefua.
Jeff, unajua 17 hours per day. Okay, unajua for example mtu kama mimi si,
17 hours ni hours mingi sana kwako. Like
so unajua mi nahesabingi like daily daily daily. So si mimi sasa tukwambia 2 weeks nahesabu siku 14. So hebu angalia, hebu fanya calc, sijui, I think calc yangu iko hapa hivi nitafanya kazi. Nataka tuangalie ndio mtu akuwe kazi for 17 hours na nini?
so anafaa kuwa anaenda mtaani at the bare minimum 1700.
Aya, 17 divided by 24. So huyu mtu ako na wewe 70% of the time.
Yenye uko nayo ya life yako.
Kila siku anakupea 70%, alafu unampea 500 per day. What the fuck is that?
Hapo pia ukiangalia pia ina make sense.
Aje?
Like wanafinyililiwa hawa employers.
Employers wanafinyililiwa, si ndio? So now Kenya tutaifika place yenye hakuna unemployment.
Si Unless hizo system ziwork, na saa juu haziwork na wase wataki kuzifanya ziwork.
Juu asi wamekataa.
Si wamekataa.
Kama jana tulikuwa tu wamekataa.
Kwani Ruto akaamua jenge barabara? Si ni asubuhi jengeni hiyo barabara na mnajenga. Si una get? Kama ni shule, paintini hiyo shule na watu wana paint. Kama ni affordable housing, manyumba zijengwe ape watu wenye hawana manyumba.
Awapatie. So wamekataa, hatufanyi.
Clearly.
Shauri zenu.
Si nyinyi mjifanyie kama sisi tumekataa.
Sasa kama tukijifanyia tukijifungulia stage wanakasirika. Police station ikija kukasirisha serikali. Juu sasa usikii police station.
Wale wa cell
Oye. Oh, wale wenye walifungu.
wenye walikuwa wamefungua cell pia hao. Huyu anashika na anaandika OB, anapeleka cell huko.
Lakini bana usikii Kenya mazee, mambo ni mingi.
Mambo ni mingi. So mimi kwa hiyo story yote ya labor laws ana make sense Bazenga mwenye ako majuu akikwambia hiyo story.
Mambo ni mingi.
So yeye pia anafaa anaangalia like wenye atafavor both sides. Mi penye tu nimesikia ni kama amefinyililia employer ni hapo kwa 8 hours, like bare minimum unalipwa, so na una work hii time. So mi nitasema wewe kama unaweza work 10 hours, let's agree na mshahara ya 10 hours. Kama unaweza work 8, to agree na mshahara ya 8.
Hours.
Kama ni unaweza piga 17 hours, ni sawa, to agree na mshahara ya 17.
Hours.
Juu sasa mimi sijafungua kazi nikusaidie.
So okay, so unajua Bazenga alikuwa na argue aje?
Nimefungua kazi pia mimi nijisaidie.
Kama mtu mwenye amework na mtu mwenye amefanya kazi for 17 hours akilipwa so kila hour, huyo mtu ameenda home na 1700.
Oh.
So hivyo ndio ana argue.
Sina get your part. Sasa ndio nakwambia, sasa mimi siwezi kuwa nimefungua hoteli nikupe 1700 per day. Kwani mimi nafanya kazi gani hapo? Si una get? So like si pia kwa kila mtu kuna employers wenye pia unafaa una maid. So hizo ni vitu kama za watu kama kina SK Macharia ndio wanafaa wekewa laws kaa hizo.
Hey, SK Macharia utamwekea hivyo kwani Royal Media watu wanalipwa do ngapi?
Ah, mimi
Kwani saizi wa Cairo vile alienda huko hivyo kwa nani? Alienda kufanya kazi Inooro FM. Kwani wa Cairo anaenda home na do ngapi per month?
nilikuwa nampea 120 130 huko ikielekea 120.
Au umempatia pesa mingi, mimi nampea so.
Ni mingi sana hiyo.
Ah, kwa nataka kuwa wa Cairo na pesa.
Jesus.
Mimi nampea so like oh, kwani tumezoza aje, tumebonga aje sana. George anapuliza ile mbaya saizi mahali penye yako. Na kupuliza si mbaya. Sasa swali ni mbona watu wanakasirikia George Ruto? Lakini pia kilitudinya day fulani. Ile siku after watu wamezoza kuhusu manifest, kwani manifest hawajaenda nayo LD na ikapigwa picha kwa ile bana ya Sugoi. So juanga zile zinakuwa zimeandikwa
Oh, Sugoi.
kwani akija kuja kikapiga picha nyuma hiyo gari manifest enye watu wanasema ni yao, kama kimeshika si nilikuwa nataka kusema coffin trophy kikiuma, unaona ile design ya wasanii ile ya kuuma nini award hivi wanga very bad.
Na sasa amfai kushuka na hawa si juu sasa hiyo si shughuli yao, hiyo ni ya mzae wao. Kama lazima mshuke na wao, shukeni na mzae wao.
So
Juu hata mama yao sijui mnamuulizanga nini wala. Yeye ako mahali anaomba, mshaband.
But nikuulize ile story yenye Ruto inaweza kuwa ati ni kama anaondoanga hiyo madam vita. Juu kuna mpaka nimeona stories fulani like unaangalia macho ya Ruto. Sijui kwa ushauri hizo si za Ruto. Okay, Rachel Ruto ni yeye bado.
Kama amefurafura.
Ukiangalia macho ni kama mtu mwenye alisalimiwa.
Ah, sidhani hao wasee wanapatanga time ya kupigana. Azina wasee wako na kazi mingi sana. Kupigana is the least.
Sasa Rachel ilimfanyikia macho hiyo siku watu walikuwa wanasema amepigwa. Juu ukiangalia
Sikulala vibaya.
alikunjwa mpaka akalala vibaya, akalalia macho.
Mimi nakwambia hawa wasee wako na vitu mingi sana za kufanya. Penye Rachel wako anajua bazenga wake udinya nani?
Okay. So unajua kama kuna kwa na stories za room 325 huko Weston.
Ruto penye yako.
Anajua pia anagongewa.
So hawa wakombo.
Hey, lakini Jeff nikuulize, unaweza ambao udinyie Ruto Rachel?
Sasa wewe hiyo si unakuja unalipiliwa haga pua pua pua.
Unaweza? He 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 he.
Sasa hiyo si ni mchezo hiyo.
Mimi hata siwezi mbao. Hey, wacha ikae. Kama Dania, tulisema kadiki kana kaa Dania. Unajua Dania after siku mbili kamelala like ayuko.
Nakamsha hivi kanaanguka huko. Ah, mchezo kama hiyo siwezi jaribu. Mimi hata hawa wakaniita hawa.
Sasa huyu official Mickey.
Unasemaje?
Tax yako inalipa spouse ya amri jeshi. Ni ukweli.
Mchezo sana hiyo.
Hawa si hawana makosa. Ule mtu mwenye ako na makosa kwa history yote.
Ni baba yao. Na hata baba yao hana makosa.
Jusha
Akombo?
baba yako na makosa.
Makosa gani?
Zile makosa zote zinawekwa. Okay, well, tumtoe makosa.
Hana makosa. Hiyo ni kazi yake na mnamuelewa kama hiyo ndio direction ya kazi yako. Lazima uipige hivyo. Like hiyo si yeye, hiyo ni kazi. Whatever it takes, my good. Remember you've got to be hungry.
You've got to be hungry.
Na sasa vitu kama Huruma kwao, hiyo inakuanga ni estate.
Okay, please usiniletee jokes za 2000 hapa. Sasa so jokes za Huruma ni estate zote tulimalizana nazo hata kabla ukuja Nairobi, kumbavu zako.
Sasa unajua ndio nimeingia ingia.
Oh, so wewe unazipiga.
Kwani mimi sio si ndio nafikiri hata hamjaisikia hizo, but ni sawa, achana hiyo, si important.
Haya. Kuna story, amini usiamini. Unaona hapa tuko na watu wangapi live? Watu 14. So tuseme watu wawili wako New York.
Jesus.
Leo nimeandikiwa message na mtu mwenye ako New York. New York tukiwa Githurai.
Wanga mbaya.
Kwani alikuwa anasema aje? Unajua umse ameenda huko hivyo nje, akili kafunguka, like sasa mpaka anaanza kudhani that zile vitu zenye zina happen huko ndio zinafaa zikuwe zina happen huku hivi Kenya.
Amecheki cheki. Hii mtaa.
Okay, for example, alikuwa anasema kukuwe na minimum wage rate, minimum hourly rate. Okay, before tuende ataka hiyo rate. Mshahara usikuwe unalipwa monthly, by weekly, tuseme weekly.
Nikuje? Then
Ah, hiyo we react kwa hiyo part. Mshahara itoke end month ikuje weekly. Wewe una feel?
na ina make sense juu unapatanga imefika date 30, umelipwa thao zako 40. Unafaa ulipe rent. Uko as in by the time inafika date 7, date 10 hauna shit.
So unasema
Oza, si uniweke punch hapo nitakucontrol.
okay, so una argue watu walipwe 10K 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 10K.
Like badala hiyo 40 juu saa hii 10K hautanishtua ni kutumia punch ya fare hii wiki. Si una get? Juu ukilipwa 10K hii wiki, si una, kama keje unalipa kama 3K next week Si usikize wewe mzee.
3K kwani unaishi kwa amani?
Sasa si ni 10K 10K mara tatu. Tuseme unaishi nyumba ya 10K ama ya 12K ama 15. So every week unakanja kiasi fulani. Then ingine una control vitu kama Ferrari nini nini. As hizo vitu za kawaida. So like hiyo ya monthly, hiyo kati ya msee.
So hiyo point.
Juu uko na emergency. Sasa the only time kama leo tuko date 14 ama ishafika 15 ama ishafika date 15. So unapata the next time unafaa ulipe ni date 26, 27, 28. Na unaona uko na emergency ya date 16 kesho.
Aya, sikia. Lakini mi bedhe pia na kusupport, naona watu walipwe weekly ndio wapate za cabbage waweze kusukuma wiki. Okay, achana hiyo part.
Wanga mbaya.
Aya, hiyo ni mambo ya mshahara itoke monthly kuje.
Weekly.
Aya. Alikuwa anasema aje that Kenya kukuwe na working hours. Kukuwe na a minimum of, okay, maximum of 40 hours per week. So yeye alikuwa na argue that kutoka Monday hadi Friday, sio siku 5, ufanye kazi for 8 hours. Ukiingia kazi 8 am, by 4 usha left.
Usha left.
Sasa okay, hiyo unaweza sema aje? 40 hours, like okay, na in any case utaenda 5 mpaka 6. Kama wale washinzi walikuwa wametupatia ile Ceres. What bloody fucking. Hata walikuwa amenikasirisha.
Umeshaingia mtaani. Hata hujaoga.
Bana atuwe oh, watu hawajui Ceres ni kama CCI Kenya, ni zile kampuni bana mimi niko na njaa, bana mimi siwezi acha kufanya tunafanya. Kuna siku tulikuwa na Ubazenga, lakini Jeff leo sikie uonekani.
Oh, iza.
Kuna siku tulikuwa na Ubazenga tukifanya kazi za kuuzia watu loans.
Wanga mbaya.
Na hao washenzi wanasema ati umetoka kazi 5, ukiwa umefika nyumbani by 7 muanze group work. Ilikuwa literally group work.
Ilikuwa tu ni ufala tu.
Ati sasa wenye wewe umeshinda ukipigia leo na hawajachukua, mimi niwapigie wenye wapigia
Wenye alikwambia atachukua, uwapigie tena uwakumbushe, uulize kama walipata haja na hiyo time.
na hakuna pesa ya overtime. Now, unajua Kenya mimi kitu yenye naangalianga. So Ubazenga akiongeza vitu zote, alikuwa anaongea from a point of ku make sure that hakuna
Exploitation.
okay, utajipea hii story.
Rada.
Mimi okay, ndio hiyo part.
Sinaona penye tunaelekea.
Exploitation. Haya, tukuje kwa unaona si amesema uende kazi 8 hours per day times 5. Kwani sasa hajasema that kukuwe na minimum wage, okay, hourly rate ya so moja per hour.
So akishaanza kuargue hivyo, mimi nitatake a different sasa turn.
We take turn yako, hiyo shauri yako.
Sasa tunakuwa tunafinyilia employer hapo.
Aje?
Juu kuna bazenga tu juu si najua anafaa afanye kazi 8 hours. Kwani si ataingia afanye kazi 4 hours 4 hours amedi. But tukikuwa zile za unafaa umalize hii kazi, wase watachangamka. But sasa hiyo ya kusema ati una haki hours na uko na leeway ya kwenda kotini, like akikuwa amepitisha hiyo time. Sasa usikie hapo tutakuwa tunafinyilia employer. But hiyo part yenye alisema tu weekly, monthly itoke monthly kuja weekly, hapo mimi niliagree na yeye. But hapo kwa awali
100 bob per hour. So ujue kama umeenda job 8 hours, ubazenga hesabu uende mtaani ya so 8.
So 8. As in minimum
Na ujue kuna mawaiter, ujue kuna waiter mwenye aliingia kwa hoteli 7.
Ametoka 5.
Wewe umemtoa 5.
10 10 p.m.
10. Sidi anafunga wanafanya mahesabu afike home 11, alipe punch per day.
Na punch ni hizi bigi bigi, unajua kawaida.